Medicine. Let me tell you mine. When I took, akaniambia utakunywa hizi dawa za infection and then ukuje jioni. Apparently tunafanyanga scan usiku huku. Huwezi fanyia scan sahi. Na ninaumwa. Akaniambia huwezi fanyia scan sahi, so utakuja usiku. Utakuja usiku ndio mtu wa scan atapatikana. Mi saa nimefikiria ni infection na nimepewa dawa, so we went to our friend place and nikalala. I did not sleep. Sasa when I took the medicine, is everything got worse. Now the infection medicine. Yeah, sasa zikaanza. And now this pregnancy was at least showing. Ilikuwa at least, juu ilikuwa ina miezi 5, eh?
Yeah.
So, do you know my boyfriend carried me like this?
Mm-hmm.
So this time, let me take you back. Ile ingine yenye nilipiga simu nikapiga home, my uncle was like, hey, next time ukigonjeka, ujue uko kwa kadi, take this and this kadi. So ukienda waonyeshe, wewe utatibiwa because you are still a student and you are in my NHIF card.
Yeah.
So I had them. Okay?
Mm.
So when I went there, wakaniambia, mi venye nimepelekwa, nimebebwa hivi, hiyo your privacy, tunangoja scan ifanywe usiku.
Mm.
Venye nimebebwa hivi tukapatana another doctor. Kusimama hivi ameona damu. Akasema, mimi naogopa, kiendeni huko mbele.
A doctor.
Yes, yes, she told me that. Hey, huyu ako in labor, mpelekeni hosi kubwa.
These are her photos before the three mysterious abortions which occurred due to conditions she will be telling us in this video. I know it sounds weird, maybe you are a comrade outside there. Just calling your parents, telling them, I'm in hospital, you know what, or guess what, I've done abortion and we have a bundle of not joy, not happiness, but sadness. This is a baby who is dead. Calling your mom to tell her I am in hospital and guess what? This is what I have, a dead body. Some of you might be having cousins, guardians who help in paying school fees. But again, it will be difficult for you to explain to them what has just happened. Our guest today, she's so courageous and she's come to share her story. The photos you've seen, the two photos, are of her before the mysterious abortions. This is her now after the abortions. As you can see, a depressed girl, really depressed girl. Follow me in this story as she tells us more about it. Thank you.
Hello everyone, my name is Shirley Howard and I'm so thrilled to be the host of these inspiring interviews. Just in case you're new here, the purpose of these interviews is to shine a light on the incredible stories of human resilience, compassion, and hope that exist in the world. The aim of the interviews is to inspire and empower each and every one of you so that you can make a positive difference in anyone's life. Guys, just in case you're also new here and you have not subscribed to our YouTube channel, make sure you subscribe to our channel, turn on your notification bell, because we have so much in store for you. Today, I have a guest who wants to share with us her pregnancy journey and also the difficulties that she's gone through in life. She's a single mom, and I know out there there is also someone who is going through the same and will be inspired after hearing from her. With no further ado, I'm going to introduce my guest. Hi. Fine, fine. Thank you so much for coming.
Welcome. Thank you for having me here. It's an honor. Yeah. Yeah.
So I would want you to introduce yourself to the audience, we don't know you. And then from there, you'll give us the bio of your life, of yourself, not of your life, of yourself. Tuambie umetoka wapi, yes.
My name is Veronica Seno. They know me by Veronica Seno, but most call me Vera for some reasons, I don't know. So Vera is born and raised in Narok. Yeah, I went to Lenana Primary School in Narok. And then my high school, I went to Ole Tipis Girls. From there, I came to Nairobi by bus.
That was so brief, yeah?
Yeah, I came to Nairobi, in Kenyatta University. Yeah, hivyo ndo nilijipata Nairobi, by the way.
So before we even started the interview, behind the camera, you were telling me that mlikuwa mnaishi Maela.
About Maela, we are from Nairekiangare, and from Nairekiangare to Maela ni walking distance. Unaweza tembea. So hapo ndio mambo ilichemka. Ni hapo tu Nairikiangare and Maela is closer because there are some family members wenye wanaishi Maela. So ni pahali huwa tunaenda like kutembea and everything. Yeah.
Raised by both parents?
Yeah, raised by both parents, but when I was young in class 4, my daddy passed away. So I was left by a mom. I've been raised by my mom. Na kwetu tuko wengi. But yeah, my daddy had six wives.
Oh, tell us about that.
Yeah, my daddy had six wives and my mom is the mdogo kabisa. So I come from a very large family. Yeah, unajua Wamasai venye wanafanyanga. So from when I was in class 4, my uncle came for me. Apparently, he had promised my mother that one day, if I study hard and become rich, I will take one of your children. Bahati mzuri mi nikaangukiwa na hiyo. And that's the name Veronica Seno. Seno is my uncle. Yeah, Seno is not my dad. Yeah, Seno is my uncle, whereby everything was changed to Seno, even my ID and my birth certificate.
Oh, so according to your culture, mtu mwenye amekuraise ndio unachukuanga his surname, or how does it go?
Not according to culture. My uncle took me in, and he raised me like his own child. So he didn't have a daughter by then. So he took me in as his daughter because I'm his sister's child. Yes. So kukafika mahali we have to register for KCPE in class 8 because ni amenisomesha. Na sikuwa na birth certificate by then. So we had to change everything. We changed the name and he said, I am his child. So my name is going to be Seno, his name. Yeah, his surname. And that's how I became Seno. Yeah, so I've stayed with my uncle from class 4 till today. Yeah, he has been the one taking care of my school fees, my everything. Yeah, yes.
So ukamaliza shule, ukaenda campus Nairobi.
Yeah, nikakuja university hapa Nairobi, KU, where I pursue English literature. That's a bachelor's degree. But bado sijamaliza. Yeah, that was back in 2015. Bado sijamaliza. I called off for some reasons. So nikaingia kwanza, nimekuwa tu nikisoma on and off, on and off, on and off. But my uncle has been taking care of my school fees and stuff. So venye nilifika fourth year, nikamaliza, which was 2019. My uncle was like, now sasa because you become a big girl and you have refused to finish school, you're going to find a way to finish that school because I'm not going to do it anymore. Yeah, he got tired. Yeah, he said like, wewe nimekupeleka 4 years, umeenda mchezo. Sasa, au pengine penye umebakisha, these are retakes and stuff. But I am trying my best. I'm in my last semester this semester.
So if I may ask, what were the reasons that were making you una drop, unarudi?
I had no reasons. Yeah, because I feel my everything was catered for, but hapo 2019 I failed. Yeah, when I failed, I got some retakes because I didn't know what to tell my uncle that I have failed and I've gotten retakes and I'm not going to graduate like the rest. So I stayed back in Nairobi. I didn't go home. Yes, I didn't go home. I stayed in Nairobi. I was hapa tu na pale tu na kwa marafiki tu, nalala kwa huyu leo, kesho mwingine anachoka na wewe, you know you're not working and uko kwa macomrades and stuff. So kukafika like 20, when time ya corona, time ya COVID, I went home. Hiyo COVID ilinipata nikiwa home and my uncle was like, sasa nimekutafutia kazi, so sasa nataka uende ukafanye kazi. And in my head I'm like, mi nirudi ushago siwezi.
Oh, so ulikuwa umepata job shago.
Yes, alikuwa amenitafutia kazi ya walimu. Alafu nikamwambia sasa mi nikifanya kazi walimu, alafu nilikuwa nimetafutia huko Umasaini. Yeah, Umasaini kabisa. Na nilikuwa nimeenda teaching practice na nimeona Wamasai venye ni wagumu kufunza. So I was like, me, again me. So I told my uncle, me I'm not going because I've not finished school.
Allow me to go back to Nairobi and finish school. So he told me, "You just go. I'm not going to limit you or anything. Just go. I just want to hear, unipigie simu uniambie umegraduate." Yeah. So nikakuja mi Nairobi and that's ndio niko leo hapa.
So nataka kujua after unaenda unalala kwa marafiki, unatoka, uliwezaje kunini kutafuta nyumba yako, ulipata kazi, uliwezaje kujifeed, hivyo vitu kaa hizo?
So my story goes, when I was in that year, that is nikiwa third year, I was staying in hapa hivi bypass, eh? So hapo nikiwa was just young and naive. And that's where I hapo hivyo tu niko young, naive, full of life, and I was staying with a boyfriend that time.
So ulipata boyfriend ukiwa shule?
When I was in after Form 4, that is when I met my boyfriend whom I stayed with for 4 years. And back then, nilikuwa nalipiwa hostel. Oh my God, my uncle will hear this. I was being paid for a hostel in Kahawa Wendani. But then boyfriend told me, ati, mi nakuja Nairobi, where will I stay? Then I told him, my uncle ananitumianga pesa direct. So let's go search for a house and then tukakae huko. So we rented a single room going for, I guess it was 3500 or something. So we started living there. Maisha tu ngumu tu, si unajua tu maisha tu ilikuwa tu ngumu. Tunalala chini, hata hatukuli, tunapika na stove. It was so bad. Like it was so bad. But then I saw something in him and I knew maybe something will be better. Kutakuwa tu kuzuri, ile tu kujipea hope. So I was commuting from here, there to school, and in the process I got pregnant.
Wow.
Yes, in the process of hiyo kukaa na boyfriend and stuff, I got pregnant. I don't know. I have never used contraceptives. I don't know them. I don't know whether you're supposed to go for clinics. I don't know.
How old were you?
I was maybe 20 or something. I can't remember, but I was so young. So when I got pregnant, I was so afraid. I didn't want to remove because nikikufa. So me, I stayed with my pregnancy and I was so stressed. I was like, whatever. And then back in my head, I was saying, now what will I tell my uncle? So I have failed him because he has done everything for me, paid everything, made sure that my school fees is paid, and I was an SSP student. Yeah, I was an SSP student and he was paying everything for me. So I was so stressed and I'm like, sasa mimi nitafanya nini? So this boyfriend of mine alikuwa tu around tu, anafanya tu ma job job moja mbili tatu. But then ikafika mahali we are going home, nimefunga shule. Unajua, so ukifunga shule you cannot stay back in Nairobi because mzazi atakuuliza, "What are you doing in Nairobi?" So I bought baggy baggy clothes and I went home. I'm pregnant. I don't even know how many months I am. So I just went home. I'm there stressed. I don't know what to do. So I stayed home. Na behave tu kawaida tu. And then siku ikafika, Mungu ni mzuri, I came to Nairobi.
I have a question. What was your boyfriend's reaction after ulimwambia you are pregnant?
He was okay with it. We were just young and stupid. And we are okay. We thought that we can take care of a baby. And imagine that time hata tunalala chini, tunapika na stove, we have nothing except ile pesa nitatumiwa na mzazi na yeye aende afanye. Alikuwa anabeba hapa hizi mabasi za Thika, Kenya mpya hizo, eh. So he was there for me, but tulikuwa wajinga. We thought that we can be parents because we are blinded by the love that we have, eh. So mi nikakuja home, nikatoka home nikakuja Nairobi sasa kwa hiyo kanyumba yetu. Sa kukuja kwa hiyo kanyumba yetu, I didn't know I have a problem. Okay, so kukaa hivi tu kidogo hivi, I was eating my supper. He had made the supper for me, so I was eating supper and stuff, and all of a sudden I start having cramps. I start having cramps. Tunashangaa ni nini? I'm not bleeding, I'm not having any problem, but I'm having cramps literally zenye I cannot control. So we tukachukua, we didn't have means of transport. Tunajua ni wadogo, hatuna pesa. Tulitembea. Tukatembea to the nearest hospital. I don't know whether I should mention the hospital. Yeah, we went to the nearest hospital, that is Plainsview. I guess walituangalia hivi wakaona hawa ni watoto na wanakaa aje.
Kwani how many months were you pregnant were you?
I was in my second trimester.
That is, I guess, for nini, 18 weeks or 17, 16 hapo. So kwenda hapo, huyo we got a doctor hapo, ilikuwa usiku, and then huyo daktari akani-induce.
18 weeks pregnant.
He induced me. I was not bleeding. He induced me. And then ananiambia, kai. And then ananiambia, mko na 20,000 nyinyi. Mko na 20,000 ni wa admit. Ama mko na NHIF juu the only thing tunaweza admit huku ni NHIF juu vile naona wewe uko in labor. Nikamuuliza daktari, mimi niko in labor aje? I'm not bleeding, I'm fine. Why are you telling me I'm in labor? Already ashani induce, eh? So within 5 minutes alinidunga, sijui ni sindano gani alinidunga. Yeah, nikaanza kuumwa, naumwa, naumwa, naumwa. I'm feeling pain. I'm telling my boyfriend is there with me. Naumwa. And then kidogo kidogo hivi maji ili break. Mi nilisikia tu maji ime break. Na wananiangalia tu. Wakaniambia, nyinyi hebu harakisheni juu mnafaa muadmitiwe na mkuwe na 20,000 cash. Kama hamna 20,000 cash mlete NHIF to admit. Nikamwambia mimi niko na NHIF ya mzazi because my uncle ameniweka, alikuwa ameniweka kwa NHIF. Nikamwambia mimi niko na mzazi, mimi ni student. Akaniambia hataki ya wazazi hapa. And I am, imagine Shirley, I am, maji inamwagika, I am bleeding now and they are just looking at me, wanatuambia tukimaliza tutoke. Yeah, these planes you hear.
Okay.
Yeah, so me, I told them, sasa daktari si mnisaidie. Me I'm bleeding, sijui nini inaendelea, sijui mnisaidie tu. Kaambia tutakupatia maji ilimwagika, apparently Mungu tu akasaidia nikaacha ku maji. Sasa unaona mtoto ako kwa tumbo na hana maji already. And then they are giving me medicine, wananiambia ati enda hizi zitapunguza.
Guy, sasa maji ishamwagika, you're not in labor.
Yes.
Guy.
Yeah, they had induced me. So the water broke. Yeah, I was not in labor when I was there. I was just having cramps tu yenye ingestopishwa. So they induced me, maji ikamwagika. Alafu wananiambia this medicine will help you. And then I'm wondering, now we went home, tunaulizana sasa hii medicine sasa nikikunywa hii dawa na mtoto hana maji sasa kutaendaje?
Juu maji iliisha yote.
Ishatoka yote.
Na nini, na cramps zimeacha.
Asiumwi sasa. But maji iko down. So when I took the medicine that night, do you know I didn't sleep? I didn't sleep because where we were staying, the gate was closed. Do you know my boyfriend had to jump over the gate to look for some help because I'm in pain, I am crying. Sasa niko in labor kabisa. I'm in labor, I'm in labor, I'm crying, I'm crying, I'm crying. So tukafungua gate. Tulifungua gate, ilikuwa inafunguliwa na nje juu mwenyewe alikuwa anafunga na padlock. Tukafungua, ilibidi aruke gate, akimbia atafute usaidizi pe tutapata hata nini, hata bicycle, whatever. Ndio hosi tulikuwa naishi na hosi ilikuwa mbali, twende district tuone kama nitasaidika because I'm now bleeding and stuff.
Kwani hiyo dawa ulipatiwa ukunywe ilikuwanga, alikwambia ni ya nini?
Ati aliniambia ati nikunywe hiyo dawa itanisaidia, sijui aliniambia ni ya kureduce pain ama aliniambia ni ya nini. Because it was like a small medicine and then they are telling me na kesho mkipata pesa mkuje tu admit juu wewe unafaa kuadmitiwa.
That is so bad. Na nikuulize, ulienda hata scan waone uko na miezi ngapi?
When I went there nikisikia uchungu hawakunifanyia anything. Niliwa explainia what I'm feeling and how I am. Daktari tu alichukua, sijui alienda na huko ndani, sijui ni matreni ama sijui nani, akakuja tu na dawa akanigonga gonga hivi akaniweka. They didn't do scan, they did not do anything, waliniweka tu dawa. Na hiyo dawa venye niliwekwa within the next 10 minutes nilikuwa maji imemwagika yote imejaa kila mahali. Yeah, so the baby is inside and no water. Yes. Yeah, so tukakimbia tukafungua gate 5 a.m. Juu hiyo venye nilimeza hiyo dawa I didn't sleep. I was in labor now. So tukakimbia hospitali hapa hivi karibu hapa hii government hii. Kwenda kwa government huyo daktari, huyo mtu wa gate akatuambia hakuna madaktari huku. Endeni to the next. Sasa hiyo ya government opposite kuna ka private kako hapo. Hapo ndio nienda private, hata sikumaliza 5 minutes. And the baby was out. And then when I went there, they are running away, imagine.
Guy. Oh my God, I'm not even supposed to be laughing. Sasa umeenda kwa hiyo private, Mtoto alitoka?
Yeah, nilienda huko nikiwa in labor, so wakaniambia ni inaitangwa threatened abortion. So wakanipeleka kwa karoom fulani hapo and I miscarriaged, eh. So I miscarriaged and then wananiambia, sasa wewe utatupatia three, okay, that hospital is not bad, but they wakaniambia, sasa you have to give us 3000, we dispose the body, the baby. Now ni mtoto tu hivo. So mi niko na 3000 sina. So tukaanza kupiga home. Sasa tunaulizwa ni nini? Ati, "Ah, nimeadmitiwa hosi, niko na ulcers." Hey, sio kudanganya mzazi. Yeah, it's a sad story, but again, saa mama wakatuma tu pesa, nikatolewa hosi. I came home and then we stayed kidogo kidogo hivi. That was back in 2017.
Hizo vitu zote zikihappen ilikuwa 2017.
It's 2017 when I got that pregnancy now without knowing.
Let me ask you a question. Mom didn't know, or you were not communicating to mom either?
I didn't tell them I was pregnant because I was afraid my uncle will stop paying my school fees.
Okay. Some questions that I didn't ask before. Time ulienda, ulitoka huku Nairobi ukaenda home after you closed school, you were not having the symptoms of a pregnant lady?
I didn't have the symptoms because nilikuwa nishazipita nikiwa first trimester, nikiwa huku. So I was in my second trimester, which I was okay. I was feeling fine. I didn't have any cravings or stuff. Pia ukiwa na pregnancy na bado hujaji accept, there are some things that won't bother you as such, by the way. So me, hiyo ni 2017. I didn't know someone can get pregnant that fast, by the way. I got another one. Yes, I got another one. And now this one is weird because I got another one. I stayed with it. My boyfriend told me we are going to keep it.
With the same boyfriend?
The same boyfriend. We are going to keep it. I told him, we are going to keep it. How? Hey, because we don't want to remove. Let's keep it. Sasa at least tuko tume upgrade, eh? Tuko at least na kitanda. Tuko na kajiko sasa ka whatever. Meko. We can now.
Na nikuulize, time yenye ulimaliza kutolewa kwa ile private hospital, haukupatiwa ka advice kuhusu to contraceptives hivi?
Yeah, thank you for that question. They didn't tell me anything. They didn't tell me ati I'm supposed to do this or I'm supposed to come for clinics or I'm supposed to do what. Like some doctors are, yani sijui, yani hawakuniambia kitu. So me when hapo hivyo nikakaa, nilikaa, it was, hiyo ili happen kitu August, nilikaa by the way. Then hii ingine ilikuja ku happen 2018 now. 2018 January hapo. So hapo January 2018 I got another one. And this one I was now okay, I want it. But then in my head, I'm like, now I mean, what will I tell my uncle? My uncle will be so disappointed. My head was just in school. Yes, it's in school because nimetolewa home, and my uncle amenisomesha and he's doing his part. So I'm the one who is not doing my part. So nikapata hiyo ball, nikaenda home bado. Tumefunga shule, nikaenda home.
Ukiwa ni sasa which trimester?
Sasa bado niko, bado nilienda, nilikuwa naendaga nikiwa nikiingia second hapo. Yeah, I went home and I was okay. I was doing everything, but si sana, I was not working home. Hakunanga vitu mingi za kufanya. Now this one, Shali, is weird. When I went home and came back, unajua sasa umekuja, umekutana, umefunga shule, umekutana na boyfriend and stuff, you know what happens, some maritual, inaitangwa conjugal rights. So when I came, I met my boyfriend and we did some few things here and there. Mnajua tu. Imagine, after tu kumaliza hivi, nikaanza kuumwa. Apparently my cervix opened.
After having sex?
Yes. After having sex with my boyfriend, cervix opened.
Okay. Did you have any idea ulikuwa na miezi ngapi?
Yeah, nilikuwa na 19 weeks. Nilikuwa na approach miezi 5. So unaona hii kitu ina happen nikiingia to that second trimester. So yeah, siendi sana. So when I had sex with my boyfriend, nikaanza kuumwa, imagine. Yes, nikaanza kuumwa, like literally naumwa kabisa na labor. Yes, so nikapelekwa hosi, akanipeleka hosi, ala hiyo hosi ya kwanza ilitokea, eh. Imagine ile hosi wananipima, wananiambia Ati yes, not the Plainsview now, that the Ruiru private, eh?
The same
It is called Ruiru Private. We went there and they are telling me, instead of doing scan, wananiambia ati wewe uko na infection. So wakapima mkojo, wakaniambia ati imagine niko na infection. They gave me infection medicine. I took the medicine. Let me tell you mine. When I took, akaniambia utakunywa hizi dawa za infection and then ukuje jioni. Apparently tunafanyanga scan usiku huku. Huwezi fanyia scan sahi. Na ninaumwa. Akaniambia huwezi fanya scan sahi, so utakuja usiku. Utakuja usiku ndio mtu wa scan atapatikana. Mi saa nimefikiria ni infection na nimepewa dawa, so we went to our friend place and nikalala. I did not sleep. Sasa when I took the medicine, everything got worse. Now the infection medicine. Yeah, sasa zikaanza. And now this pregnancy was at least showing. Ilikuwa at least, juu ilikuwa ina miezi 5, eh?
Yeah.
So, do you know my boyfriend carried me like this? So this time, let me take you back, ile ingine yenye nilipiga simu nikapiga home, my uncle was like, "Hey, next time ukigonjeka, ujue uko kwa kadi, take this and this kadi. So ukienda uwaonyeshe, we utatibiwa because you are still a student and you are in my NHIF card."
Yeah.
So I had them. Okay? So when I went there, wakaniambia, mi venye nimepelekwa, nimebebwa hivi hiyo Ruiru Private, tunangoja scan ifanywe usiku. Venye nimebebwa hivi tukapatana another doctor. Kusimama hivi ameona damu. Akasema, "Mimi naogopa, akiendeni huko mbele."
Ah, a doctor.
Yes, she told me that. "Huyu ako in labor, mpelekeni hosi kubwa." Yeah, so oh my goodness, I was taken to sasa hii Ruiru, hii the main hii ya government sasa. Mpeleko ya government, I got someone who was kwa shift, a male doctor. Alikuwa kwa shift, ilikuwa kitu saa 5 usiku, saa 4 hapo. So nikapata a male doctor mwenye hana haraka ya life. I'm here, I'm crying, I'm pain, I'm bleeding. Ananiangalia tu, "Ingia kwa hiyo room upush huyo mtoto atoke." Yes, that's what he told me.
Alikwambia hivyo?
"Ingia huko utoe huyo mtoto anataka kutoka."
Gosh.
Yes.
Alone?
Aliniambia, "Ingia kwa hiyo room huko utoe huyo mtoto anataka kutoka."
You are kidding.
Yes, that's what that doctor told me. And then nikaingia, my boyfriend aliingia na mimi and then ni ukweli alikuwa anataka kutoka, ananiambia ati naona tu kichwa hapo, si utoe tu huyo mtoto.
You're not serious.
And I'm in this room, niko kwa hii room, akitoka mniite.
Oh my God.
Yeah.
That is so wrong.
Yani Shali, watu wako, people are heartless out here. Like people are, I don't know whether they have seen so many people with this kind of problem. You can even die in the hands of a doctor.
You know?
Because he was there, he's busy with his phone and he's telling me, "Ingia huko kwa hiyo room utoe huyo mtoto."
Especially doctors wenye wanakuanga maybe night shifts.
Yes, he told me that.
Tuseme.
So mi nikaingia kwa hiyo room and then someone was sweeping, sweeping and they are looking at me.
Kai. Ah.
Ni usiku, I didn't have a leso. Sina kitu.
Negligence.
Niko tu hivyo, niko peke yangu. Then mi Mungu tu alini, I was just praying in that bed. I'm like, "God, kama ni kutoka tu Mungu acha itoke. I've gone through a lot sasa. Because now I'm feeling so much pain." Akaniambia, huyu daktari akaniambia, "Umepush huyo mtoto?"
What?
He's just there and he's on his phone. So me pushed the baby out.
Kai, you pushed.
Akakuja, yes, the baby out because the baby wants to come out and there is nothing you can do about it.
Kai yake, I'm sorry.
When the cervix has opened, it has opened. You cannot close it. So me, I pushed the baby out and akakuja na kasahani, "Mweke hapa."
Oh, wewe umweke.
Ya, akaniambia, "Eke hapa, ngojea tumwekelee hapa."
Si yeye.
Sasa si akamchukua akaekelea kwa hiyo sijui whatever. And then imagine, oh my God, imagine my placenta ilikuwa imekatalia ndani. Then this doctor, he came out up with something, kuna kitu anaekanga ya kuosha mtu. He came out with this, ananieka hiyo kitu alafu ananiacha hivyo open anaenda.
Ooh, hebu niambie hiyo kitu inakaaje juu najaribu kuimagine in my head how it looks.
It's something unaeka hivi and then unafanya hivi inafunguka hivi so you can see someone inside the womb.
Eh. Is it
Unaweza ona womb ya mtu. Kuna hiyo kitu inakanga hivi alafu Iko round, alafu iko na meno hivi. So ya chuma unaweka inafunguliwa hivi, alafu ameniacha hivyo.
Ni ya chuma.
Ameniacha ameenda. Ati anapiga masimu, you know there is a patient here na placenta imekatalia, na ananiacha na hiyo kitu.
Ah ah. Oh my God.
It is 1 a.m. Ni baridi. That is oh my God.
Kai, baridi inaingia ndani.
Baridi niko nao, baridi nimewachwa hivyo. Hey.
Kai. Is it painful?
So it is. Kuwekwa hiyo kitu, it's very painful because ni chuma, yeah, inserted like this and then inafunguliwa hivi.
It is being inserted like inside.
Inakaa hivi sasa inapanuka hivi. So someone when the lights are, kuna kuwaga na lights wanaekea mtu hivi. So mtu anaweza ona ndani ya womb kama kuna vitu.
What?
Yeah, that's how crazy it is.
Ah, it's so crazy.
Yeah, it's so crazy, Shali. Like you unaangalia mtu daktari anakufanyia vitu unashindwa, oh my God. So mi nikamuita daktari, hebu kuja unitoe hii kitu. If there is nothing you're helping me with, nitoe hii kitu. Because it is painful, you're leaving me kwa cold. Then washafukuza boyfriend yangu, amemwambia ende home.
Kai wamema na alienda.
Yes. Hakuenda, alikaa hapo nje wakamwambia huwezi ingia.
Kai woi.
You cannot get in, what are you coming in to do? We enda huyu tutamwangalia.
The kind of negligence.
Yes. So when he stayed there, nikamuita, we daktari kuja, akaniambia unaniambia je, wewe unataka kusaidiwa ama? Nikamwambia unisaidii. Because umeniweka hii kitu hii ni chuma iko kwa mwili yangu and it's painful. Why are you doing that to me? Nitoe hii kitu.
Kai woi.
So akanitoa na akaniadmit, hebu enda ununue nikamwambia naenda aje?
Kai na amefukuza boyfriend yako.
Na umefukuza mwenye anafaa niletee karai and stuff. Mi sihitaji karai.
Kai.
Wewe ni admit kama unani admit. Yeah, I was so angry by the way. I was now like, sasa munifanye ke mtataka. Because why are you doing that to me? I've not aborted. And then they're writing here, they are threatened abortion, inevitable, sijui what, sijui cervix incompetence. Sijui walianza kuniuliza kama ati ni mimi nilikuwa na forced labor. Nikamwambia no, I did this with my boyfriend and nikaanza kupata cramps.
What did they say after that?
So they told me you have a cervical incompetence. A cervical incompetence is where my cervix is very short.
Okay.
So when it's very short, he told me that, they told me that it is my cervix that it has no, haina power ya kushikilia pregnancy.
Okay.
So wakani admit na hivyo, so a gynecologist was called, and then the following day nikaoshwa.
Oh. Because nasikianga two stories. Mimi nasikianga two stories ya ati, hey, after this, after maybe a miscarriage mtu huoshwa. How is the experience?
The experience ya kuoshwa is very bad if you don't hautakuwa cooperative na mwenye anakuosha. Because hakuna mahali unadungwa ati unadungwa sindano ya kugandishwa, ni hiyo chuma inawekwa and then wanavuta hizo nyama za huko.
Ku nini? Ha.
Akimaliza kuvuta ana eka mkono angalia kama iko kuna vitu.
Ha.
I was screaming, hey, it's bad.
What? What?
But I thought that was bad until I got now my baby, this one.
Uh-huh. Wait, wait before even we reach there.
That one is not even bad.
Wait, we even reach there.
Yeah, it is very bad when you don't cooperate. But as for me, I will shout out to that doctor.
You cooperated.
Aki, that doctor alikuwa mzuri, wa gynecologist. Aliniambia, mama, just cooperate ndio upate ball ingine.
Kai. Oi.
Tusipokuosha utaoza tumbo.
Placenta ilitolewa juu ndio ilikuwa imenini.
Yeah, placenta ilikuwa imekatika katika, so aling'ang'ana akaosha juu unamulikiwa na hizo light and then that chuma ikikufungua hivi you can see everything. Yani Mungu alituumba funny, si madem.
Aki nakwambia vile I'm feeling, the way I'm feeling right now, I can just try to imagine aki the pain.
You can see everything. Yeah, it is very painful. First of all, you've lost a baby.
The second baby.
You are feeling pain. You have no one ati mtoto wako nini, maziwa inatoka. After 2 days maziwa inatoka. Yeah.
Na sasa huko mlikuwa mnaadmitiwa na pesa ama kupiga
Sasa huko sikupiga simu because my uncle had told me ukigonjeka tena, yeah, kuna NHIF unaweza enda mpaka Aga Khan Hospital, unaweza enda good hospital, sawa.
uka NHIF?
Akanipatia ID yake photocopy na NHIF photocopy.
Na nikuulize, after your uncle had told you all that, mbona hukuchagua kwenda hospitali ya angalau mzuri?
I didn't do that because first of all kwenda hospitali mzuri ni pesa.
So we were rushing to the nearest hospital because hii kitu imehappen abrupt. Imagine you came well, umekuja home vizuri, umetoka home vizuri, umekuja kwa nyumba. Just a mere sex has caused this. So I'm wondering, kwani hii ni nini, like, so it kitu ili happen abrupt. Imagine it happened within the next 1 hour. Yeah. After the action, 1 hour isha happen.
But also me I feel like sex wanga ina act kama nini? Tuseme aje, ni kama wanga ina act.
Stimulant.
Yeah, stimulant.
Ya kufungua.
Ya kufungua.
That's what they say, but as for me, I don't know why. Nika inafungua cervix, mi sijui.
I think it works.
But you know, some people do it hata wakiwa pregnant the whole time.
Yeah, pregnant. It's normal. It's normal.
Yeah, but I don't know why mine is different. So mimi nikifanya inatoa nini, pregnancy. Yes.
Pregnancy.
So nika admitiwa, wakaniuliza kama niko na NHIF, nikamwambia eh, nikalipa na NHIF ya my uncle and I went home. So when I went home, they told us to milk the milk outside. Ama ninunue dawa fulani hapo, yeah, which they were that time I couldn't afford because they were so expensive, so I did not buy.
Ya kuachisha.
I nilichoma tu and na nika milk it out. So uko na pain, unaumwa, unapona vidonda, una mtoto, it's very bad.
Very bad.
Yeah. So it happened, something's happened to me and my boyfriend separated.
Hebu wait. After umetoka hospitali, right that at that time bado uko na vidonda, you've not healed. Your boyfriend with you, right? Was with you.
Yeah, my boyfriend was with me the whole time. I healed, I became okay. And then sasa tukaambiana saa because these things we are, mimi ni kama tu concentrate. Tuko huku mambo za familia and stuff. So can we tukapart ways.
Okay.
Hiyo story tukaachana, mimi nikarudi hostel.
Mkaachananga tu roho safi.
Ya vitu zetu zenye zilikuwa nini, mi tukawachana. Tuka separate, mi nikaenda hostel, I went back to the hostel and then him, he went for mashughuli zake and stuff. Hata tukikuja kukosana kuachana ile sasa officially ilikuwa tu nikiwa kwa hostel. So I went back to the hostel to continue to concentrate shule.
God.
Yeah, I went back to the hostel. That was back in 2018. I will never forget, 2018 October. That's when I went to the hostel now. So nikakaa hostel, tusha separate sasa.
A 20-year-old girl umepitia mengi.
I know.
Before, in a span of how many years? One.
In a span of one year.
Kai.
Yes, I've lost two babies.
Two.
Yes.
Wow, so sorry.
So, yeah, thank you so much. But God is ni mbaya. It feels bad when
It's bad. It's bad.
mtoto ametoka, you know how bad it feels.
It's bad.
Whether you are ready or not, you feel so bad.
You know?
Yeah, because kwanza kupita hiyo first trimester is very, very, very annoying.
Very bad. Very.
So imagine umeenda huko umefeel pain. Kwanza pain ya labor si ya miscarriage si kaa ya labor.
Yeah.
Yeah, it is very bad. It is painful because you know this one, this baby has come out, siku yake itafika, so I'm not going to see this child.
Okay. You know?
So mi nikaenda hostel and I stayed in the hostel. I finished, nikakaa tu huko. So nikamaliza na mambo za shule fourth year and stuff.
Vera, nini, hukuanga, huku, you didn't go to a counselor, by the way?
I did not go to a counselor, but I was disturbed. I was afraid now. If I get pregnant, what will happen?
Ka depression aka kukick in.
Lazima ikick.
Ili kick in.
Yeah, hata hiyo ikunikick sana. Sasa depression ilikuja kunikick 2022. When sasa nimejijua, I am now stable. Yes, I can now take care of a child.
Hebu kwanza tuende hapo 2018. Ulimaliza shule lini?
Nilimaliza shule 2019, my fourth year. Hapo ndio there were some things that were happening.
What things? Please tell us. Tell us.
So in 2018 hapo venye tuliachana na boyfriend, I went to something called inaitangwa nini? I don't know whether you know these things.
Which one?
Kuna hii kitu inaitangwa when you move from one boyfriend to the other, inaitangwa inakubuy time, inaitwa nini?
Hebu tell me nione.
Kuna is something inaitangwa, nikikumbuka nitakwambia. So I went from this boyfriend to the next.
Oh, ukatoka kwa huyu?
Kwa huyu nikaenda kwa mwingine.
Kwa huyu.
Eh, na that hapo kiliniramba.
Aje. Wow, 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 wow.
Hey, hey. Oh my God, I saw fire.
Tell us, tell us.
So yeah, so me, I felt like now I've met someone who is better, who is loving.
Give us the gist. Yeah.
Because my other boyfriend, the one mwenye ball zake zimetoka, he was so violent.
Alikuwa violent.
I forgot to tell you that part.
Oh, tell me.
He was so violent and jealous at the same time, so possessive.
Uh-huh.
So I felt like me, I'm me ni baby girl, my friend. What am I doing with this person? Why is he beating me?
He was beating you.
Yes, actually kumwacha nilimwachia kwa bridge ya Roysambu, nilimwambia it's over.
Guy, sorry.
Yes, I told him it is over. Like you dude, imagine tunaenda, we went for, he's telling me sorry and stuff, you know, this man. So nikaenda tu nikaambiwa, ati ananiambia tu pole, acha nipeleke swimo. Imagine naenda na ananipeleka swimo, ananikunywisha maji ya swimming pool.
Anakudre guy.
Yes, and my mom had trusted him kabisa. Like my mom knew about him, but my uncle did not know.
Also, your mom knew about him. You know, yes.
I couldn't tell him. My uncle is so strict.
Mm, mm.
So but me, I told my me he ananikunywisha maji and I'm like, oh my God, what is wrong with you? And then hapo later, I had a friend. I had a male friend whom we used to talk. So he was someone who I could talk to. So I had someone to talk to, a shoulder to lean on, who changed to me.
I know. Uh-huh.
Yeah, so mi nikamwambia kwa bridge ya Roysambu, mi imagine it's over.
After amekukunywisha maji, kumbe alikuwa anataka kukuua.
Eh, na nimevaa, yani kama mi sijui, I don't know, this person was so jealous. He was, imagine, he was also stalking me.
Oh.
I mean, Kahawa Wendani, I'm walking like this and he appears from nowhere. He was stalking, he was a psycho.
Ah.
He was a good boyfriend, but at the same time, he was a psycho. That is the bad part. So mi nikamwambia kwa bridge ya Roysambu, imagine it's over. And he thought it's a joke.
And then
So mi niliingia matatu nikaenda. So I knew he will follow me to the hostel because apparently the owner of the hostel, our mama, kuna mama alikuwa anatuchunga. They knew him.
mm,
So they were giving him access to the hostel.
mm, mhm, mhm.
He came straight following me. I ran away. I didn't go to the hostel. I went to my friend's place. So nikakaa huko hajui kwenye niko. And hivyo tu aling'ang'ana ng'ang'ana venye atanipata, but mi nikamwambia it's over, it's over. Because first of all you are violent. Number two, you are working, and when you are working, you are not, we are not seeing where you are, pesa tuoni.
Penye inaenda.
So me and you, I don't think we are going anywhere. Number two, I've seen your phone, you have so many women in your phone.
Mm. But anakunini
Na mimi hautaki mi nipige. Imagine he used to, kai, aki, man, he used to take my phone. Nani amekupigia? He called that person. Don't call my girlfriend again.
what?
Yes. And yes.
That's so okay.
So I went to his phone and I saw he's chatting dirty chats with women. Even women are telling him, you have a girlfriend. We know your girlfriend. Apparently we were very famous kwa hii inaitwa Kilimani Moms and Dads.
Mm-hmm.
We were so famous that time.
Ah.
Yes, we were very, tulikuwa tunajulikana.
Hai.
Actually when we tulisplit, walipost.
Mm.
Unaona venye unaweza postiwa Nairobi Gossip today?
Eh, walipost huko.
Yeah, because that's how famous we were, that couple. Yes. Yeah, we were that famous. Tulipostiwa Kilimani Moms and Dads, tukapostiwa nini Narok Let's Talk everywhere. Yes, that this couple has separated.
Eish. Kwani mlikuwa the same tribe na yeye?
Yeah, tulikuwa the same tribe, neighbors, homemates.
Ah.
Hata saizi tulikutana.
Oh, by the way, mlijuana after form 4?
Yeah, tulikutana after form 4 na hivyo ndo tukadate for those 4 years. It was a good nini because tulikula shida.
Na yeye
And then tukaenda tu hivyo sasa akaanza kuwa violent and that's the problem.
anakupiga.
He used to fight me like anani mchokozi, ni mchokozi. Unajua kuna ile unapigwa because a woman you have provoked a man. But now hiyo ni yeye amechokoza, eh? So he doesn't want me to react.
Eh. Oh.
Yeah, he doesn't want a man to call me.
Mhm.
Yeah, unajua hao ma psychopath wanakuanga hivyo.
Mhm. Mhm.
So mi nikaona hii relationship, no, let me just move out.
Mhm. Okay, tuko kwa huku kwenye after kwa huyu ukaruka kwa huyu.
Yeah, nikakimbia kwa mwingine.
Mhm.
Hey, huyo sasa ndiye alinionyesha mambo in Nairobi.
Mhm.
Oh my God. Sasa I went blindly to a man.
Mhm.
So me, I was so in love now. Unajua the other one loved me so much.
Mm.
So I was not. Una hiyo experience ati unaweza penda mtu.
Ya kulove.
Sasa hapa nimekuwa na mapenzi shali. Nimesink in.
Mhm.
Nimesink in, nabebwa tu ujinga lakini niko tu.
Uh-huh.
So me, I went to this man and then this man told me, no, I can take care of you. You can take care of me. Wow, okay, let's continue. Let's go. I just went deep to the relationship and Kakaa tu kwa relationship, hata tu kukaa sana, imagine. Tulikaa kama sijui 5 months. The guy replaced me.
Karibu Kanairo.
I was replaced. Like, oh my God.
Ukakaribishwa Kanairo.
Imagine, I went to for teaching practice and imagine I had vacated again from the hostel.
Kai. To him.
Na madharau tu nimehama hostel, naambia hata mimi naenda kwa boyfriend yangu, msinikola wa mama. By the way, that woman is a good woman. Niko ile tu namwambia mimi naenda. Imagine I'm going to stay with the boyfriend and I'm going to pay rent for him.
So he was not also working.
I've been dating, oh my God. Mimi sijui. So mi nikaenda kukaa na boyfriend. That is 2019 now.
Hey.
2019 nimeenda kukaa na boyfriend because apparently had pesa zake za kulipa rent hazijatumwa. So mimi Vera mzuri, I went staying with him.
Hey. You are in love.
I vacated. I was so in love. I vacated with him, my everything. In fact, my ex-boyfriend now, the other one, came for me, telling that man, this is my boyfriend. Nilikuwa sana nataka wapigane. I'm like, hey, napiganiwa. Oh wow.
Drama.
Hey, yes.
Drama queen.
Imagine. So mi nikaenda nikakaa na huyo boyfriend. Like for a few months, imagine my uncle is sending me money za upkeep. I'm giving to him. Nampee zote. Mimi natembea KU. Na 2019 sijamaliza shule, natembea KU, nampee pesa ya pocket, nampee fare na nampatia ya lunch.
Na jioni ni wewe.
Jioni mimi ndio najua kenye tutapika na napika.
To sip water. Not sip. To sip too much. Wow.
Yeah. So mi ikafika wakati tumefunga shule, I have to go for teaching practice, so I have to leave him, I have to leave my things there with him. Mi nikaenda. Imagine I was replaced.
He replaced you.
Yes. I came home. I came to him visiting. Nilikuwa napotea home kidogo, nakuja Nairobi weekend. I came home and I found everything has been packed na zimerushwa chini ya kitanda.
Kai.
Nikashangaa, nikaona tu hizi ni red flags. And then there's a girl who's calling, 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 calling. Hey, nikasema we hapa sasa kumeharibika, Vera, find your way out. But love ni naki heart.
But he wasn't violent ama nini nini.
That guy was so good. His vibe was okay. He was so good. Alikuwa ananionyesha madharau. When I'm there, I'm there with him. So huwezi ona hizi, yani ako ka comfort huwezi toka.
Na nikuulize, since uko na huyu boyfriend, unajua hakuna limitation maybe ya sex, au unaogopa kupata ball tena?
Sikuwa naogopa kupata ball because he's a person who knew. I knew now better, but I didn't use contraceptives. At least I could count my safe days.
Oh.
I could use, he was so good, he could use the protection. Huyu alikuwa at least, ako at least, unajua sasa ako na, I knew later he has so many.
Ah, oh. Huyo alikuwa at least, eh? Eh.
Yeah, so he knew how to handle them.
Ah. Wow.
Yeah.
Wow.
Unajua, but mi ndio nilikuwa naishi na yeye. That's why it was so easy for him to replace me.
Main.
Imagine, nilikuja nimereplaciwa mimi.
Kai oye.
Nilikuwa najidate.
Ukachukua tu vitu twako kaenda.
Sasa mimi nimeshahama hostel na madharau. Nikaenda nikaambia uncle yangu, sasa ile hostel tulikuwa tunakaa mwenyewe ameiuza.
Kai.
Nikaambia uncle yangu sasa tumeambiwa tutafute mahali pengine pa kukaa. My uncle he's just a good man. May God bless him. Akatafuta hostel Ngara. Mi bado niko in love. Akatafuta hostel Ngara, akanilipia. Imagine, aji imagine my boyfriend ako Wendani, mi niko Ngara. Aje sasa?
Guys, so mlirudiana na the violent boyfriend?
No, this one. The violent boyfriend ako tu.
Okay.
Akaniambia sasa mi najiuliza niko mimi hostel Ngara na boy, napita hapo kila siku na siingi kwa boyfriend yangu.
Na siingi kwa boyfriend.
Nikacall ule madhe wa hostel. Hata actually ni alinicall. Lakini I was crying. Aki boyfriend alikuwa ananifanyia madharau shari. Aki alikuwa ananifanyia madharau.
Kai.
Alikuwa ananifanyia madharau kabisa. Ile kudharau mtu kabisa juu umepata mtu mwingine. Alikuwa ananifanyia mbaya. But mi niko tu in love, niko na hopes. I used even to pray. I even used to fast and pray.
Guy for him.
Yes.
Sasa nikuulize, so after ulipata kuna mtu amekureplace na yeye, you didn't go? You Oh.
I to go. I was there kwanza he was there telling me and call anytime he needs me. That's when he will call me. And he will give me his 30 minutes of time and he will tell me he's busy.
Yes, I know. Imagine you'll tell me he's busy, I'm just there. Kuna siku niliona, hey, I'm coming for a sleepover. So I came around and I was with him here. Akaniambia mimi naenda. Imagine he left, went to that girlfriend and left me in the house alone. Na ni yeye nimekuja kutembelea. Aki, hey, hey, wanaume, Jesus.
Kai. Kimekuramba.
Hayo acha tu. So mi nikaambia uncle wangu, mimi sasa mimi naona shule ni mbali.
Mhm.
Imagine nilikuwa napewa fare, lakini nataka kukukaribia huyu boyfriend.
Mm. Mm.
So nikapata hiyo hostel back. So nikaongea na mama, ni hostel iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naweza hama hivi alafu utakuwa unaniongezea juu because my uncle was paying 6500. So nikaambia my mom, utakuwa unaniongezea za juu juu hostel ni 75. Utakuwa unaniongezea. My mom agreed. So mimi nikakaribia boyfriend.
Kai.
So nikakuwa nikienda kwake, lakini hanitaki. Unajua tu mwanaume kaa hakutaki hakutaki. But tu mi nikasema, me I will just find my way out of this relationship. So kule mahali alinifanyia vibaya kabisa.
Alikufanyia nini?
There was a time I fainted, I passed out.
Mhm.
And then a friend of mine called him because he knew that is my boyfriend.
Mm.
Imagine he was called, akasema mimi siko. Mwambie siko.
No, umefaint.
Na nikamwambia sasa I feel poor, sasa nimesha gain consciousness.
Mm.
Sasa kuja umchukue, si wewe ndio tunajua. Imagine that friend of mine told me, Aki, me am a man na ninakuona huyo mtu hakutaki Aki.
Oh.
Afadhali uwe ukilia better uwe ukilia juu client amekunyima do, but usikuwa unalia juu ya boy.
Kuliko. Mm.
He advised me badly. He told me, me am a man and I can tell you for sure this man doesn't want you. Imagine saa 7 usiku after nimegain consciousness, I went to his house, I knocked. I was just ready. If I get that girl, it's okay.
Mhm.
If I don't get her, it's okay.
Mhm.
So I called, I told him, nakupigia simu na uchukue. Akaniambia simu ni yangu, nikisikia nitachukua, nitachukua, nikisikia sitachukua.
Wow.
Nikamwambia kimona nakupigia nilikuwa na feel vibaya, blah blah blah, hiyo tu kusim tu.
Mm.
But apparently I could see that there is no hope here. So I went on my internet stuff. Niona sasa enough is enough. Oh, this man is using me. Even imagine he reached a point where he's telling me ati hebu nunua condom ukuje.
That is bad. Kai.
Yes, he could tell me that.
Ati nunua kondomu ukuje.
Yes. Hebu kuja na ukuje na nini?
Kai.
Yes, nunua CD ukuje.
Kai.
Yes, that's how bad it was. And imagine I could go, but imagine I could go with it.
Kai.
Yes, I could. So I went. So
Do you feel, at some point do you feel like ulikuwanga ni kama ulikuwa depressed ama?
I was so depressed. Actually, nilipata depression. If you could see my pictures, nitakuonyesha, I was so depressed.
Mm. Mhm.
I went, nilished hivi nikafika kilo sijui 41. I was 41 kgs. I had a lot of pimples all over because of nilikuwa nanyesha every week.
Guys, we are going to share her picture akiwa saizi na at that time, si ndio?
Yes.
Mm.
Nilikuwa nimeisha.
Mm.
Nimeisha juu ya stress. My mom even told me, wewe, labda ulienda kushikana na mtu mgonjwa wewe. Hizi pimples ni za nini? Nitakupeleka ukapimwe.
Kai.
Kaambia mom, mimi niko sawa. My mom knew I was depressed because of that man, eh? Because I was so in love, like, eh.
And your mom alikuwanga anajua both boyfriends, hakuwa na kuadvise maybe wachane na boyfriend ama nini?
She saw this current. The other one now alimchukia because alisikia amenichapa.
Mm.
So this one, my mom is very supportive at the end of the day.
Mm.
So he told me, Mimi, I'm very sorry, but I don't like this man.
Mm.
Kumuona tu hivi mara ya kwanza. She told me I don't, tulikuwa tumeenda na yeye, my brother, may he rest in peace, tulikuwa tumeendaga na yeye mazishi. So my mama akamuona akaniambia, I don't want this man. Aliniita tu akaniambia, huyu kijana sijamuona vizuri.
Mm.
And imagine my mom saw the red flags before me.
Before you did.
Yeah, and I couldn't find my way out. So my mom was telling me, Vi, omba tu.
Kai.
Mi nakuomba tu. On the other hand, my boy, hiyo time ilikuwa wale wasichana wanauliwa uliwa uliwa, hiyo 2019.
Kai. Eh.
The other hand, my ex-boyfriend, he is following me around kwa ngano wapi na anajitokelezea hivi. So nikashikwa na depression ya hiyo, nikashikwa na depression ya huyu boyfriend mwingine ananitesa.
Kai. Mm.
So I was so thin, nilikuwa nimeisha, yani niko kwa stress ya kufunza and stuff.
Mm. Mm. I get. Mm.
Mimi nikaambia mami, imagine huyu kijana ananifuatafuata mimi, anaweza hata niua, nirushwe kwa ngano mnikose niko wapi.
Mm. Mm.
Ilibidi tu aniandikie mtu wa kunipeleka na bike. Narudi jioni na walimu.
Na kurudishe.
Nilikuwa sana narudi jioni na walimu wengine.
Mm.
So me, I was so thin. This boyfriend ananitesa me, I found my way out. I told God no.
Mm-hmm.
Imagine, Shali, I used to wake up at 3 a.m. to pray.
To pray for him.
I used to pray, not for him, for myself out of this, because I feel like there is no light here.
For yourself. Oh.
Yeah. So I used to pray, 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 and God did something for me, and I'm so happy.
Mm.
Juu apparently nili enroll classes.
Mm.
Unajua ukiwa depressed unaingianga mpaka anywhere. So nikaingia anywhere, nikapatana na an article.
Mm.
So this article was talking about ex-boyfriends and stuff. Me, I enrolled.
Mm.
I started learning.
Mm.
Go silent, do this, do this.
Mm. Mm.
And that's how I got myself out of it. So he started calling me and he's like, oh, this man, the girl I was controlling, she's no longer being controlled.
Mm.
So nikaanza kugain power back. Imagine, Shali, nilikuwa nimejichukia mpaka niko depressed, yani kabisa ile watu wakipiga joke nashindwa, what are you people saying?
Mm.
Niko depressed, I have no money, I have nothing.
Yeah. Mm.
So mi nikitembea tembea tu hivi nikakutana na mtu.
Mm-hmm.
Boy ananihanda, "Hebu give me your number." And I'm like, oh my God, God, I don't want to go back to this.
Another one. Mm.
Au boy amenihanda, amenihanda, mi nikajua mi usimpei. I went to my hostel. I cried. I used to lock myself in the hostel and nafunga stima juu hostel, you used to stay in your room alone. Najifungia, ni skuli, imeisha, Shali, ungeniona aki.
Tutashare hizo picha, si ndio?
Kai, nilikuwa mbaya kabisa.
Mm.
I was so bad.
Mm.
Sioni kitu mzuri, siendi shule, yani hapo ndo nilipata sasa retake. I was not going to school, school fees inalipwa, I was not going to school, I failed.
Wow.
I'm not doing exams. Yani, I'm not seeing anything good. Najichukia, nilikuwa nangoja jioni ifike, naenda nakimbia na buy kachipo because I was afraid to meet this guy.
Kwa barabara.
Najiuliza huyu mtu amenidharau aje, hadi amenireplace hivi, kwani how bad am I?
Mm. Mm.
So I used to ask myself questions, but nikakaa tu hivyo, mi nikaanza kusoma hizo articles. Nikaanza kusoma hizo articles.
Mm-hmm.
Nikaanza kusoma hizo articles. So mi nikaanza kufuata venye hizo articles zinasema and I gained my power back. So this guy apparently ananifuata tu. And then nikasema, ah, huyu mtu acha tu nimpe namba tu aache kunisumbua. Then mi nikampe namba na nikaenda shughuli zangu.
Mm. Mm.
And this man told me, I can help you. Aki unakaa wewe ni msichana mzuri but you need help. Nikamwambia, which help?
Mm. Mm.
Stop telling me about help.
Mm-hmm.
And then I had my friend who was doing writing at that time.
Mm-hmm.
She was earning a lot of money. And I'm telling her, Aki, si unionyeshe.
Mm-hmm. Mm.
Nionyeshe tu.
Mm.
She's telling me, uko na 50K.
Ha.
Ununue account. And I'm saying she doesn't have account. She's just, I don't know, communicating with her clients and stuff. Aki, she was earning a lot of money.
Mm. Mm.
Naambia, aki, si unionyeshe tu. Ah, ezi. Mi niko tu desperate, sina pesa, niko tu. Niko tu. Ushaiona mtu tu ako. Juu nilikuwa napeangwa pesa, napea ule boyfriend zote.
Mm.
Nikipewa pesa nampe kila kitu, nilikuwa nampea everything.
Mm.
So mi huyo boy akaniambia, I can help you. Today is on my birthday, will you come?
Mm.
Nikasema tu, let me just go kill the boredom.
Mm. Mm.
When I went there, he told me, can you talk to this person? Nikamuuliza, about what? Mwambie kuna kitu yenye unataka. Me, I really wanted to know how something, anything, online or whatever. Just show me anything I do. And nianze ku-earn. I gain my juu nimeisha kabisa.
Mm.
Sitaki chakula, niko tu ni depression is real and it's bad.
Mm-hmm. Mm. Very bad.
Ni Mungu tu sikujiua, by the way, I was feeling so bad.
Yeah, we thank God for that. Yeah.
Yeah.
Mm.
Huyu mtu akaniambia, sasa wewe unataka aje? Nikamwambia mimi akinisaidie. Me have a friend who is doing this and this, but she doesn't want to help me. Akaniambia, I've been in your shoes, but I will help you. But when I help you, don't tell her I have helped you.
Mm.
Don't tell her what you are doing.
Mm.
Akaniambia sawa. So I will give you this and this client, so you will be doing this and this client. Akanifunza tu kazi yake.
Mm. Which work? Which work kindly?
Alinifunza there is a way you talk to your clients, US clients, and then you ni kama writing, but yangu si writing.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Tutor, you teach them. They give you, kama kuna homework wamepewa or stuff, wanakuuliza maswali, blah blah, you talk to them through Skype and stuff.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah.
Yeah, there is a way you teach those clients live, live, live hivi.
Okay.
So he gave me one of the clients.
Yeah.
Imagine.
Wow, that was so good.
Yeah, imagine he gave me one of the clients, akaniambia ukipata hiyo utakuwa unamcharge hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Imagine I got my first $40.
Wow.
I was so happy.
What?
Yes.
That is good.
Yeah, I taught that client, alikuanga, sijui alikuwa client wa wapi, hajui English, so ni vitu normal normal, two verbs, whatever, whatever, give me a cup, those things.
Mm. Wow. Mm-hmm.
And I'm like, ah, it's this easy.
Mm-hmm. Mm.
I got my first nini, my first $40 and I was so happy.
$40. Wow, that's great.
Yes, then another guy, hey, vijana wamenionyesha. So imagine, and that man who helped me alidisappear hivyo kwa life yangu. I don't know where he went to.
So the man ulikuwa unakataa kupatia namba.
Yes.
Can you imagine kama hukumpatia kabisa?
He, yani mimi nilipata $40, 4000. I was so happy. Nikaanza hadi kuchange, nikashuka nywele, nikaanza kukua smart.
Wow.
Imagine huyu client alikuwa ananipatia kazi, nikaanza na $40, akaenda hivyo akaanza kunitumia 60 hivi hivi, ikaenda hivi ikafika hadi $100 a week.
Eish. Wow, that's so great.
Imagine, mi nikaanza kugain power sana, niko na pesa.
Guy.
Unajua ukiwa comrade, eh?
Yeah.
Na uko na hiyo pesa ni So mi nikaanza, nikakaa tu mi nikaanza ku-earn hivyo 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 hivyo.
Eh, ni poa.
Mi nikajiambia mi Vera, no man. Imagine when I started earning, my boyfriend came back.
No man.
Ume alikuwa ananitesa, eh? He's now following me up.
Because ameona there is something that has changed.
Yeah. So ameanza kunifuata. Akaanza kunifuata, mi najipea strong V don't. V don't. Sasa mimi nikajiambia ama nigeuze katiba.
Don't. Don't.
Nitageuza hii katiba. Sasa mi ndo nitaenda kwake na mnyamazia. Nikimalizana naye namnyamazia. That's what now I told myself, that's what I will do. So I just did that for some time. Then I'm like, ah, no, V, this man doesn't even deserve you. We tukaa single, jitume. Mi nikakaa tu. Then hapo si ndio corona ilikuja. Apparently vile nimefika home hivi, that ex of mine called me. Not the first one. The first one alitulia. Huyu sasa huyu.
The second one.
Sasa ananicall. Sasa I guess alikuwa anafikiria tutafungiwa na yeye anitese kabisa. Mi nikamwambia mi niko home.
Wow.
So when I was in corona home, niko home nafanya hiyo nini zangu hizo tutoring, niko tu huku na huku.
Eh.
Nika save. Then someone conned me. All my money. Lucky God. I had saved and then someone lied to me, unaweza ingia Bitcoin and then I will buy, you buy coins there and then I will release the coin for you.
What?
Oh, that's how it goes for real. Eh?
How much do you want?
I had saved 60,000.
Mm-hmm.
And then he told me that you can buy bitcoins. So I said, oh wow.
Mm-hmm.
And then zitaza, hey, mi nikabuy bitcoin, someone did not release the coins.
Ilikuwa, by the way, it was 2020.
20 hapo.
Ilikuwanga, by the way, hiyo time kulikuwanga na so many online businesses zilikuwa zimekutokea.
Yes. That time. Imagine I had saved my money and then I bought coins.
Mm-hmm.
Mjinga, nanunua coins zote.
The 60K.
Yeah.
Kai.
Hakunireleasia, akani block. I cried again, Charlie. Me, I've been crying. Oh my God. I've been crying so much. Sasa mi nikasema tena pesa zimeenda. Ai, ai, what am I going to do? Nayo ilikuwa 2020. Kidogo kidogo hivi president akafungua Nairobi.
Mm.
Nilikuwa nasikia nimefungiwa nyumbani. Ndio huyo mimi Nairobi.
Mm.
Kwa nani?
Boyfriend.
Boyfriend. And then when I came to my boyfriend, alikuwa na ule dem yake.
Mm.
Dem amemark territory.
Na nini?
Si unawanachanga vitu tu, tunguo, sijui tu nini.
Tunguo. I know.
Mi niko tu pale. Hata right now I'm not feeling okay, kuna vile na feel but niko tu strong. Si kukaa vile nilikuwa cause unajua I enrolled for those classes za.
Yeah, uko strong. Yeah.
So mi niko tu nikamuuliza, mpoa ako huku? Ah, boy, naona dem ame mark territory, but anyway, I don't care.
Mm.
I don't care. So me, I stayed with him for a few days and then I went home.
Mm.
Then nikikaa home nikajua, what am I doing? Let me just go back to Nairobi. Nikasave again. I had only 20K. So I came to Nairobi. Told my uncle, me I'm going. Hutaki kazi ya kufunza? Ah ah. I'm going. Sawa, we enda Nairobi. Kaniachilia hivyo, mimi nikakuja Nairobi.
Mm-hmm.
Actually, it's my mom who gave me another 10K. Kufika Nairobi, someone touched me here.
Mm-hmm. Here.
Aliniguza hivi, mama. Sasa hapa nilikuwa nimevanga hii nguo ziko hivi.
Ah. Eh.
Akaniguza hivi. Me I'm like, okay. Akaanza kuniuliza, unapeangwa mshwari? Hapana. Unapeangwa Fuliza? Hapana.
Mm.
Uko na pesa ngapi kwa simu? 10,000. Hizo zingine 20 nilikuwa nimeziweka kwa locked.
Oi, guy.
Akaniambia hebu shika, akachukua simu yangu. Hebu weka pin, nikaweka. Akajitumia pesa.
Pesa. We.
Alijitumia 7,000 plus. Unajua zikukuja zote.
Eh.
Alijitumia 7,000 sijui and what. Na hiyo mi nakuja kulipa nayo hostel niketi, nikae nikijua next.
Kai.
He.
Umepitia hii Nairobi.
Imagine akajitumia 7,000 zangu. Mi nimefika kwa gari ndio narudisha akili.
Naangalia hivi nimetumia 7000 sijui nani. Ai, nikatoka kwa hiyo gari mbio nikakimbia huko archive juu huko ndiye aliniibia.
Hayuko.
Hayuko, nalia, watu wananiangalia. Nikasema sasa mbona nalia?
Kwa
Wacha tu mimi niende. Kukuja huwezi ingia hostel kama hujalipa. Nikamwambia mama, si unipe tu nilale kidogo alafu nitaninie na sitaki kuambia mama nimenini.
nitalipa. Umeibiwa.
Nikasema mi I'll do this. You can do this. Uko na do. Eh. Mi nikalala kwa friend yangu mmoja before nipate kanyumba. Niambia niko na tu 20K, sasa itanisaidia aje?
Mm.
Kaa kwa friend yangu mmoja siku mbili, akaanza kuniambia, "Oh, nataka kwenda home." Ule rafiki yangu mwenye hakuwa ananionyesha writing yake.
Mm.
Akaniambia nataka kwenda home. Nikamwambia si uniachie funguo, ati hapana, siwezi kukuacha kwangu.
Mm.
Kaniambia hakuna kitu naweza chukua. Ati hapana, siwezi kuentrust.
Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm. Mm.
Mi nikashika njia nikaenda. Nikaenda kwa friend yangu mwingine, tulibaki tumeketi chini tukiwa tumesimama, tulilala tukiwa tumeketi because she had a small bed and the cousin was sleeping there.
Mm. Mm. Yeah.
So mi nikaona hii mashisha, sasa ni nini imenileta? Nini inapitia hivi mashida? Nikauliza msee, kuna hao?
Mm.
Nakumbuka ule friend yangu nilikuwa nimekwambia nilikuwa nimefaint tukiwa na yeye, alikuwa anaishi hao affordable.
Yeah.
Nikampigia, kuna hao hizo place unaishi yeye? Nikamwambia caretaker, hebu ni apparently that house luckily hauko unaingia na deposit.
Mm.
Unaweza lipa deposit within 2 months.
Okay.
Mimi na kapesa kangu nikamwambia hebu nioshe, nipe account number. Nikaenda nikalipa na hivyo nilianza life, Shali.
Wow.
Yeah, that it was 2020 mwezi wa, na niko tu single, niko tu huku, niko tu 2020 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Yes.
So ilifikiaje ukapata mtoto mwenye uko naye saizi?
So kufika hapo I got a boyfriend.
Okay.
Alinipata tu kwa nyumba.
Mhm.
Hakunipata nikizurura because me I was done with men, by the way.
Yeah.
I was so done with men. I was so done.
Mm. Mm.
So alinipata tu kwa nyumba venye tujui kuliendaenda hivi. And then this boyfriend again is another story because he had mi nilishindwa huu msee yani ni mtu sijui nitakuexplain aje Shali.
Mm. Mm. Mm.
Watu wako na shida huku nje.
Mm.
So he was given a story ati sijui nani amefanya nini. And then the first time I saw him alirusha simu ikabreak.
Mm.
Akarusha simu nikashindwa ni nini. Akaanza kusema anasikia anxiety. So he has, apparently he told me he has BPD.
Okay.
Yeah. Something closer to ati nikamuuliza, "What is BPD? I've never heard that." He told me BPD, you have something called it is closer to bipolar, not bipolar.
Mm. Hola. Uh-huh.
But hiyo ni weird. It's something very weird because alikuwa anajikatakata huku, anajikatakata huku, and then ako na hii fear of being alone.
Mm. Ah. Aya.
Yes, I had to do research. I had to go to class to understand this man because I could not understand. Imagine you could be mnapiga story na yeye mnacheka, ashachukulia serious, asha nyamaza, ashaanza kuboeka.
Ah. Aya.
Yes, he was so sasa mi nikaanza kujiuliza tena ni nini hizi Mungu wangu.
Uh-huh. Kai. Kwa nini unapatwa na mashida mingi hivi?
Yeah, but I told myself this man is a loving man.
Mm.
He was a loving man. He was okay, but then he has this alikuwa na hiyo BPD ni weird.
Mm. Mm.
Because hiyo BPD hata i keep relationships.
Mm.
It's weird. Me, I went to class to study it so that I can see, but I can push.
Mm.
Naweza endaenda na huyo mtu because mi nimechoka, by the way.
Na huyo. Mm.
So mi nikaona, "Hey, this can be a father because he's loving, he's okay." Ikafika mahali aka lose job yake.
Mm.
Venye lose job yake sasa mambo ikaharibika kabisa.
Kabisa.
Depression.
Ndio.
Hiyo BPD inafanya mtu ajichukie. Unakaa hivi unajichukia. Hiyo BPD inakuongelesha kwa kichwa, inakwambia hata wewe ni useless, inakwambia hata huyu dem hata anakudharau.
Mhm. Mhm.
And then when you do something to a person with BPD, they will bring it back.
Mm.
Eh?
Mm.
When you do something similar to that, they go back to it.
Mhm.
Really, they live in a weird world. He told me that he is not even understanding himself. Na ananiambia mi hata sijijui. And then hiyo BPD inafanyanga mtu atake hadi kujiua. He has, yeah, kuna mara mingi ameniambia anataka kujiua.
Suicidal.
He even wrote a note to me. He told me that he wants to kill himself. Something is talking. Hadi akipanda motorbike, inamwambia ruka, ruka.
Ka.
Unajua wewe ni useless kwa hii dunia. Ruka, ona mpaka dem yako ana. Unajua mimi niko at least I have something, I'm working. So when I lose job yake unaona sasa hawaka. Sasa hiyo inamwambia jiue, huyu dem hata anakudharau.
Mm.
Hivyo. That is the man I was dealing with. Imagine. He could get angry, he could punch the walls, he could anachukua kitu kama hiyo anarusha.
Out of nowhere.
Yes.
Anachukua glasi anarusha, anamuuliza, "Why are you throwing things?" Akaniambia, "This is the only way I can kill that. Hizo vitu zinaongea kwa kichwa yangu."
Wow. Ni kama chizi.
Eh, ni kama si hata sielewi. Ananiambia kuna vitu zimeongea kwa kichwa yangu, inasema hivi, inasema hivi, so I'm breaking it. Ana break, anagonga ukuta, ana nini, anarusha mavitu, anarusha maglasi, anarusha masimu. He cannot stay with a phone for 2 months. Anarusha simu hivi, and then umemwambia kitu, wewe unafikiria uko sawa, yeye ashachukulia serious. It was so hard for me in that relationship. But I had hope because he's not a bad person. I wanted to show him that he can get love. Eh? So I was there for him.
You wanted to prove wrong of what you know.
Nilikuwa, yeah, tumprovia, because yeah, he told me that he has been through a lot, that BPD inaletwa because of so many occurrence, same thing. Kama una date mtu anakucheat.
Una date tena na kucheat.
Una date anakucheat. So hiyo BPD inakam, unakuwa na kitu inaitwa you don't trust anybody.
Yes.
Yeah, so mi nikaona huyu mtu tunaweza kaa. Mi nikahama hiyo place, nikaenda to another place and I was okay. I was financially stable and stuff and stuff and stuff.
With he still with him?
Yeah, no, he was staying alone. Yeah, I could not stay with a man again.
Okay.
Yeah, so but he was good apart from hizo kunini, mkienda naye out anakuambia, na mbona ule anakuangalia, uko like, "Oh my God, I didn't tell this person to look at me."
Oh.
He made me lose all my friends. I lost all my friends, all of them, because I don't want to hurt him.
Because you don't want to hurt him.
I want to show him he can trust a woman. But imagine, Shali, it didn't work. It didn't work, Shali. I tried my best. I lost my friends. I stopped going for parties. I stopped partying. I stopped everything for him. But he showed me it didn't work. Hiyo BPD inafanya hakuna kitu unaweza fanya.
Ni ngumu.
You cannot date. He can't date. Me, I tried proving to him. After na anaambiwa kitu, akiambiwa kitu na watu atashika. Yeah. Niliambiwa ulikuwa mahali fulani, namuuliza nani? Na nani? So mi tukaendaenda hivyo 2022 nikapata amegoogle kwa simu yake ati, "Why is my girlfriend not getting pregnant?" I just, I'm not using anything, I'm not me. Hata nilikuwa nimesema mi nishakuwa nini tasa sasa.
Woi, juu ya vile umepitia mambo ngumu.
Na tena sijapata, sijatumia kitu.
So sorry by the way.
Thank you so much. Sasa ni sijapata nini? Sijapata ball na situmii anything na sipati. So hapo mwisho 2021, actually 20, sorry, 2021 mwisho, that's when I got pregnant.
For him?
Yes, now I'm in a shop now. I've started my business. I'm in my shop now.
You know.
So I got pregnant.
So you opened a business.
Yeah, I opened a cereal business, but sasa niko kwa business.
Oh.
So my doctor told me, now I went to a private hospital and my doctor told me you need a stitch.
What's a stitch?
A stitch is whereby you are kuna type mbili, kuna abdominal stitch na vaginal stitch. So that's where your cervical inafungwa because cervix ndio ina hold mtoto. So unafungwa kwa watu kama sisi wenye tuko na cervical incompetency.
Na by the way, ulikuwa na cervical incompetency ya ukweli ama ni vile, you know, those doctors walikuwa tu wanasema?
Apparently, my gynecologist told me I have a short cervix. Yes, so I had a short cervix. It is true.
Yes. It's true, eh?
Yes, it's true, but now they didn't tell me what to do.
Okay.
Yes, so when 2021, when nilipata ball, doctor told me you have to get a stitch. Nikamuuliza, stitch ni how much? Akaniambia 30K. Hey. Nikamuuliza 30K, yeah. But sasa nimekaa sana bila, me I thought because I had previous, yani pregnancy zikikaribiana. So nimekaa miaka hiyo yote, so I knew I'm fine, but he did not tell me I have a short cervix.
But umetueleza ati a stitch ni nini? Sijaelewa.
A stitch, nitakuexplainia venye sasa nilifungwa the current baby that I have. So huyu daktari hakuniambia it is important for you to get a stitch. Unaona, aliniambia tu utaenda uwekwe stitch. Unaona, hajaniexplainia, aliniambie uko na short cervix ama uko na hii shida ama uko na nini, so hakuniambia. So mimi nikasema, akaniambia je, akaniambia unaweza wekwa stitch. Na hakuniambia ama ufanye bed rest.
Aliniambia tu naweza wekwa stitch, but hakuni explainia further, so me I didn't care.
Mm. Mm.
So nikasema, ah, mi sitafanya vitu nini nini. Si mi nimekaa miaka mingi.
Mm. Eh, bila kupata.
So si imeshafungana, mi niko fiti, hawaniambii ni shida ni nini.
Mm. Mm.
They didn't tell me where the problem is apparently.
Mm.
Hizi pregnancy zote zinatoka, nobody told me where the problem is.
The problem was.
Yeah, nobody's telling me that you have a short cervix.
Okay. Aki.
They are not telling me. They are just telling me you need a stitch or you need bed rest, but they're not telling me the reason.
Eh.
So mi nikaona, ah, mi sasa mi si niko tu itafua.
Mm.
We, Shali. Sasa niko 5 months, 21 weeks.
Another one. Another one.
Nishafanyiwa scan, imefungika vizuri. Alafu niko mtoto ako poa, gender inaonekana. Do you know I had intercourse with my boyfriend and it came out.
Eh. Ah, you're not serious.
Sasa this one was bad. Ask me why.
Why?
Because niliumwa, nikaanza kubleed kwa nyumba.
Eh.
Naambia sister yangu alikama akaniambia, "Hey, mimi kwa nini nasikia nyumba inanuka nini? Dawa." Nikamwambia, "Wewe zima hiyo kitu, mbona unasema hivyo?"
Mm-hmm.
Akaniambia, "Hey, mimi nasikia dakika 5 damu." Ndio sisi tunatafuta Uber, hazitaki kukuja. Tuko Kahawa ndani huko chini, hakuna Uber inakuja. Tukakumbukia mtu wa bike, rafiki yetu. Tukamwambia nipeleke hosi, kapelekwa hapo Githurai. Hawanifanyi scan. Akaniambia uko na stitch. Mimi nikamwambia mimi sina nini. Akaniambia uko na NHIF, nikamwambia sina. Kama una NHIF na sasa huku huyu mtoto ni kutoka anatoka na tuna NCU.
ICU ni nini, please?
Ya mtoto kwenye anarushangwa ni kama incubator but si ya kuna hiyo wenye watoto wanawekwa wenye wamekuja premature babies.
Ah, oh, okay, nimeshika. Oh, yes.
So mtaenda mbele, tunaitisha Uber. Shetani akikuamulia hakuna Uber.
Hazishiki. Aki.
Kila mtu ananiambia tuko kwa sijui na hiyo ni saa 5 ya usiku. I don't know why these things happen at night.
At night.
Imagine. Sasa mtu wa Uber, tumetafuta mtu wa Uber hakuna. Na bleed na bleed, wameniambia ati tumekudunga dawa ya kustopisha pain.
Shakupili.
Hakuna pain walistopisha. Ilikuwa inakuwa worse worse. Huyo mtu wa bike akaniambia, ai, tupande bike twende twende. Akaniandikia KU. Nikamwambia hapana, huko KU mimi sitaweza kulipa. Mimi niandikie Kiambu. Imagine we went with a motorbike to Kiambu.
Kiambu.
Reaching Kiambu na bleed na bleed na bleed. Au hii kubleed ndio mbaya. I am bleeding terribly.
Ai.
Wakanidunga sindano ikastopisha uchungu, wakanikimbisha scan, scan na ni pole pole tu kabla wamalize.
Aki.
Huyu daktari anabuy tu time, anajua tu, akanifanya hivi, akaniambia cervix imefunguka 4 centimeters. Kai. Huyu mtoto hata ni kichwa, mnaona penye kichwa iko. Hii tu kitu ikifunguka ni kutoka. So mimi wakaniandikia mafaili, mimi sijui walifanya fanya nini hapo. Nikaingizwa ward. Ward naenda ward na wheelchair. Because I couldn't walk, nimeisha nguvu na bleed.
Mm. Mm.
Hii bleed ndio mbaya because you can bleed to death.
Mm. Mm.
So mimi nikapata daktari mwingine.
Yes.
Kwa me I got nice doctors in Kiambu. I won't talk anything bad about them.
Yes. Yeah.
Yeah, me I got very nice doctors.
Mm-hmm.
So ana buy time, nasikia Shali naambia daktari namfanyia hivi. Like this baby want to come out. Nipeleke kwenye nitamtoa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ai.
Mimi nikaingizwa kwa hiyo room. Nikapush, imagine mtoto akatoka and the baby was alive. It was a she. The baby was alive.
She.
Akamkimbiza hivi but the baby couldn't make it.
Okay. So at 5 months mtoto ana
5 months now, yeah. Yeah. So if you could see from the history of 2017 to now 2021, 22, juu alitoka 2022. Zinatokea second trimester.
Second trimester 18, 19, 21.
Ya zote. Yes.
Mm-hmm.
Zinatokea second trimester and I didn't know where the sasa Kiambu ndo niliambiwa shida iko wapi.
You
Yes. Kiambu ni aliniambia you have. Sasa after hapo wakani advise, wakaniita, wakaniongelesha, wakaniambia. Na mimi sasa hapo ndo nilishikwa na depression.
Hebu nikuulize swali tu. Hapa huyu mtoto ametolewa akiwa live. Alikuwa ameshafomika?
Mtoto mzuri, gender inaonekana, is a female, ako na nywele, ako na kila kitu.
My gosh.
Yes, after 5 months a baby is a baby, a full baby. Mtoto anaweza survive. By the way.
What happened after ametolewa?
Sasa venye alitolewa si kakuwa alive, kakakimbishwa huko kaekwa hiyo whatever, but yeah, akakusurvive because alikuwa kamekaa sana kwa tumbo, kameng'ang'ana kutoka, akakuwa kangu wako.
Akakusurvive. Oh.
Yeah, so me Hey, me I really cried. Akini huyo mtoto alifanya nikasikia vibaya, nilikuwa nashikwa na depression, maziwa inatoka.
Kai.
Mi mamangu alikuwa on the way anakuja kuniona because I was pregnant. So mi mamangu alikuwa anakuja, nikampigia emergency simu akiwa kwa njia, nikamwambia tusiende kwa nyumba kupitia hosi. My mom was so shocked. So mi nikaona tu mtoto hapo, nikaadvisiwa na daktari. So mi nilikuwa fiti, sikuoshwa hiyo.
Hiyo haukuoshwa.
Juu nilizaa, I delivered. So gynecologist akaniita akaniambia, "Apparently, do you know where your problem is?" Nikamwambia, daktari mwingine akaniambia, "Hii ni ball ya ngapi?" Nikamwambia tatu. "Wewe unahitaji maombi.
Matatu.
Sasa hii kitu si normal." Nikamwambia, "Sasa nitafanya aje?" Sasa ndio gynecologist Kiambu wakaamua sasa wanikaishe chini, gynecologist akaniita, akaniexplainia shida yangu penye iko.
Tell us, tell us.
Akatoa akaniambia, "Mama, you have a problem." "Which problem?" "You see your pregnancy zinatoka second trimester." Nikamwambia, "Eh."
Aki, that is so bad.
"You have a short cervix." Nikamuuliza, "What is that?" Akaniambia, "Short cervix is whereby your cervix, the normal cervix is like this, but yours is like this.
At a normal cervix?
It's closed. Iko hivi.
Yes, it's closed.
Ya yako ni fupi hivi, whereby a baby mtoto akiendelea kuwa mzito inafunguka, inajikazua."
Kai.
Kamuuliza ni hivyo? Kaniambia sasa, kaniambia, "When you get pregnant, rush here tukufunge." Kamuuliza, mtu afungwa aje? Wewe ukipata ukuje.
Because a normal cervix should be closed, not open.
Close. Yeah, so hii yangu iko short. Yani yangu si hivi. Hii yangu iko hivi.
Oi.
Yes, it is, yani ni rahisi tu imwagike.
Okay.
Sasa nikasema, "Mungu wangu, me I will never be a mother." We, sasa boyfriend yangu was so, yani boyfriend yangu tulikuwa tu tunasumbuana tu actually.
Huyo mwenye uliniambia ako na BPD.
Yeah, tulikuwa tunasumbuana, but mi namuona tu sikupenda kwake, he's a loving person. So mi nilikuwa tuna hope. Unaona? So,
So huyo boyfriend yako umemwambia uko na ball, umeenda hospitali, haikumuaffect?
yeah, sasa nilimcall, he was so happy. He didn't want even for me to get this baby, the one I have now.
Kai.
It affected him. Remember, he has BPD. Na mtu wa BPD ni weird.
Anyway.
So me, I got even this pregnancy. He didn't know that I got the pregnancy. I got it. Like, mi ndo nilikuwa nataka.
So ulirudi hosi?
So nikarudi hosi after 3 months. I'm pregnant again. I was so desperate to have a baby.
To have a baby. I know the feeling.
Yes.
You know, after you've gotten a baby the first time, unakuanga so so eager like to get the second born.
Yes.
Unajua unajiulizanga maswali, mbona mi siwezi kuwa pregnant? Mbona mimi, why can't I keep a baby? You know, unajiulizanga so many questions, why me? When will I become a mom?
True. Yes.
Unakuanga so hungry. You are, hey, I'm getting you.
And then Shali, let me tell you, nime miscarriage leo and then nimekaa nimeenda home. You are saying that you were mocked online. Me, I was mocked live.
Ha.
Someone told me, nimetoka imagine miscarriage. And then someone told me, wewe na wewe zaa sasa umezeeka.
Sheesh.
Yes. And then my niece who was beating her child. Anataka kuchapa mtoto. Ananiambia zaa wako ujue wachapwi bure.
Eh. Oh my God.
I'm telling you, I went and told my mother, aki watu wananiambia aje, aki. Aki watu wananiambia aje.
Kai.
It is bad to mock someone. You don't know the background of a person.
The trolls are so bad. The ni mbaya.
Yeah, some I was being mocked live live hivi. Like hivi, we naye zaa wewe. Sasa wewe umekaa. Kwani hii Nairobi unaenda kukaa na uzai? Wewe unavaa sasa uzae. Ukikuja huku next time ukuje na mtoto. Mbona unakuja hivyo tu? Kwani uzai mara my age mates wako wanaenda number 2, number 3, wewe bado tu unazurura tu Nairobi.
Na saa hizo kwa akili yako, three ako. Unasikia kama utakufa.
Sasa hiyo nimetoka Kiambu level 5, nimekaa home, nimepikiwa na mom 2 weeks, nimekaa tu only 3 weeks, sijaheal.
Aki woi.
Hii yenye imetoka.
It's so traumatizing.
Nimeenda home kuheal home and then someone is telling you like that.
So traumatizing. And I hope after all those nini miscarriages, I hope at least juu ya kwanza hatungesema atuende kwa counselor juu hakukuwa na do. I hope ya nini ya tatu ulienda kwa counselor because that thing is so traumatizing.
It is. So hii ya pili ndio sasa gynecologist wa Kiambu. I was being counseled in Kiambu. They are telling me where they, now I understood. Oh, why were these doctors not telling me where my problem is?
Aki, they were so like
Why are they telling me what they are not telling me where my problem is? So I have a short cervix. What do we do about it? Akaniambia. So after 3 months, me, I was so desperate, Shali, let me tell you.
To get a child.
Yeah, I was so desperate to be pregnant.
I understand you.
Aki, I was so desperate. So mi nikapata ingine.
I got now the current child.
With the BPD boyfriend.
The same boyfriend. Yeah, the boyfriend is okay. Eh?
Mm.
Isipokuwa ni hiyo BPD inamsumbua and stuff and family stuff.
Aki. Mm.
There are so many things that are happening that have made us not to be together today.
Mm.
So mi nikasema mimi I will get pregnant for him because I feel like he's a good dad.
Mm.
Yeah, although I thought wrong. I feel like he's a good dad and he will love my child.
Eh. Mm-hmm.
So me, I got pregnant because me, I didn't get pregnant for him. I got pregnant for myself because I was so desperate of having a child.
For your sake. The mockery, the traumas.
Natukanwa, ati kazi yako ni kuslay tu huku. Na wewe kazi ni wewe hujui umezeeka hivyo. Those words, they are very hurting.
Do you
I used to cry, aking'ang'ania tu nguo mpaka imagine niende Githurai nikanunua nguo mbili, mamangu ananiambia, "Kwani umenunua?"
Mm.
Nikamwambia, "Mami, niko na hope tu. Mimi niko na hopes nitapata mtoto tu. Nitakuwa naombea hizi nguo.
Aki.
Najua tu nitashika siku moja."
Oh.
So mi nikachukua NHIF, nikakuwa niko nao yangu sasa. Juu I couldn't use my uncle anymore.
Mm.
Nimesha grow up na siko shule.
Mm. Mm.
Nikapata hii pregnancy. Kupata hii pregnancy ikiwa 2 months, bleeding.
No. Kai.
Bleeding. A neighbor is the one who took me to, I was in my boyfriend alikuwa amepata kazi huko Murang'a.
Eh.
Neighbor ni alitupeleka hosi bure, free of charge.
Yes, that is free.
Imagine. Nikapelekwa free of charge, hakuniitisha kitu. Nikaenda huko mwenye anafaa kuniangalia, ananiambia, "Hebu niekeni pesa kwa simu, hata msiniwekee kwa simu, nipe cash." Namuuliza, "This is a public hospital, I'm not supposed to pay."
Mm.
Sijui hizi vitu mbona zilikuwa zinanipata time sina, yani sijajipanga eh.
Aki. Eh, pesa.
Sasa mimi namwambia sasa, boyfriend yangu akamuongelesha, akamwambia, "Mu accept, she has lost so many babies and she's afraid of this one now."
Mm.
Akatupima, akatuambia the cervix is closed and stuff. Nikaandikiwa dawa. And this medicine, Shali, was moja ilikuwa inatoka 150 bob. And I have to take the medicine and book high risk nini. So luckily the cervix was closed. So the doctor told us no intercourse.
Ulifanya intercourse?
Yes, at 2 months pregnant. No intercourse, bed rest, and ukifika 14 weeks, go for a mark stitch. Sasa hapo ndo nilienda nika sasa intercourse tumekatazwa, sasa tunakaa relationship. Mimi niko zile like, it's okay, me I don't care.
At that point everything inakuanga sawa.
Yeah, me I didn't care by the way. Yeah, me I said it's okay. Ni hivyo usifanye kazi sawa.
Mm.
Sitafanya.
Mm.
So mimi nikatoka huko Kiambu, nini, sorry, huko Murang'a, nikakuja kwangu. I came to my house and I'm like, it's okay now, me I'm not working. I'm not doing anything. I even sold the shop. Siuzi, sifanyi kitu na naenda clinic sasa. I went for clinic, my parent, my boyfriend came, tunaenda clinic, na alikuwa ananipeleka. So mimi nikifika 16 weeks, nikaenda Kiambu nikaadmitiwa, nikaekwa stitch.
Mm. Mark stitch.
Yeah, stitch unaekewa theater, niliekewa vaginal.
Eh, unagandio, sio?
Unagandio venye unazaanga hii normal ya theater, but sasa kuna mark stitch mara mbili, kuna ya vaginal kwenye wanavuta hivi, there's a way wanavuta hiyo cervix nje, wanaifunga na kauzi.
Okay.
Huwezi sikia, Shali. Yeah, na kuna ingine unakatwa yenye ukijifungua you only do, watakutoa na CS, but yangu ni normal. So mi nikaekwa stitch, nikatolewa, nikaenda theater, nikawekwa stitch and I was so happy nimewekwa stitch and the baby is okay. So nikaambiwa Kiambu, they advised me so well. Kaniambia hivi na hivi, you're not supposed to do this, you're not supposed to do this, hivyo. Wakaniambia ni vitu usifanye, and ukiwekwa stitch, Shali, no sex again.
No sex.
Yes, ukifanya sex
Itatokana.
unajua hiyo kitu nimefungwa na uzi.
Aki imefungwa.
Yes, so no sex. No sex. Yes, after stitch.
Your boyfriend was supportive though.
Yeah, he was supportive, he was supportive.
Mm.
I don't know what came over him all of a sudden. He said, apparently that baby is not mine. And the baby looks like him, but me, I don't care.
Ah, but you know he is his.
So me, he used to take me for clinics. Imagine tumeenda clinic na yeye 22 of December, I'll never forget.
Mm.
22 of December. Any person who has a person who is pregnant, be careful what you tell that person, because you pregnant women don't forget.
They don't.
So he took me for, niko na bed rest, ujue ukiwekwa stitch haufanyi utembei, huendi sana juu ikikuwa heavy ule mtoto akuwe heavy pale papasuke, wewe umeharibika.
Hey. Hey. Guy.
So tena ukae home then. No, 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 hakuna kuinama, hakuna kuinua vitu nzito, hakuna sex, hakuna kitu.
Kai basi. Oi, oi.
Wewe ni kukaa tu ungoje.
We tu kaa, kaa.
Na ujue tena ukiwekwa mark stitch ni ngumu sana ufike tena 9 months.
Eh, unafika ngapi?
Mimi nilienda mpaka 8.
Okay. It's at least.
8 and then the baby, yeah, the baby came at 1 8, 8 months, 1 week hapo. So mi nikaona, so boyfriend amenipeleka clinic, daktari amemexplainia vizuri, huyu msichana asitoke nini. And then Christmas he calls me to tell me, hata by the way, mi nimechoka na wewe, ni nini tena nimefanya? I guess he was taking advantage of my situation. But he thought it is permanent. It is not permanent. Ni nini? Nasikia uko na wanaume. Namuuliza nafanyia nini?
Guy, pregnant, and you're pregnant.
Yeah, and I'm a pregnant person, you know very well I cannot get, I'm stitched.
Stitch. Oi.
Why? Why are you telling me that? He was hurting my feelings so bad.
You know.
But it's okay. Me, I said it's okay. At the end of the tunnel, there is light.
Yeah, I know.
Me, I want a baby at the end of the day. So me, I don't care.
You don't want anything else, yeah.
Mi nikaona huyu kijana atani frustrate, nitapatwa na high blood pressure na ball itoke. Na iko 8 months.
Itoke. Yes.
Mimi nikavacate penye naishi. Nikatoka Wendani and I went to now where I live now.
So that's why you live vacate ndani.
Yeah, ndio hiyo ndio I vacate without, yani sikutaka kutoka. Nilitoka juu boy anani frustrate. Ati yo auntie yangu amesema wewe, yani so many frustration.
Na ujue ako na BPD.
Yeah, he has a BPD, so whatever the head is telling him, that's what he's telling me.
It's that. Na hata kustress.
Eh, alikuwa anani stress. Mi nikaona ball yangu itatoka, my friend, na vile mi nimeng'ang'ana, nimeenda nimekuwa stitch, kuwekwa stitch, Shali, it's 20,000 in a public hospital. Nimetoa hiyo pesa. I have invested so much to have a baby. So why are you telling me this? So mi nikavacate at 8 months. I got my baby at Juja Road Hospital.
Wow.
Yes. And the doctors there, they took care of me. Kuzaa tena mtoto juu unajua kutolewa stitch again it's another thing. Nimewekwa ile kitu tena wanatoa hapo ugandui.
Hebu nikuulize, ulipatwa na leba?
Yeah,
Ulipatwa na leba like ya ukweli?
Si kupatwa na labor, funny thing.
Eh.
Ujue ukiwa na stitch anything can happen. Niliumwa tu na hapa chini. Mi juu nilikuwa very very careful. Mi nikakimbia tu hosi. Daktari nilikuwa nimebook na clinic na wao wanitoe stitch at 37 weeks. So they knew my history.
Okay.
I had already paid for it.
Yeah. Juja Road.
Yeah, Juja Road Hospital. So venye nilifika hivi nikamwambia daktari, daktari, mimi naumwa na poa Veronica. Walikuwa tu wanajua kesi yangu ni delicate and I'm carrying a precious baby. Me imagine I couldn't even go for another hospital for clinics. Walikuwa nikienda hosi zote wananituma Kiambu. Wananiambia, "You are carrying a precious baby. So we don't want to complicate anything. In case of anything, there is a gyna there. So just go for clinics there." So I went to Kiambu until the last day. So nika discover there is Juja Road Hospital. I wanted a good hospital where I'll be taken care of. So mi nikaenda, wakaniona, nikaambia daktari naumwa na hapa. Akaniambia, "Ingia, ingia, ingia hapa, hiyo ni labor." Nikamwambia, "Ni labor?
We ingia hata hufai kuuliza.
Na 8 months. Eh, ni labor, ingia hapo."
Ooh.
Nikatolewa hiyo stitch. Kumbe waliinterfere sana na birth canal kidogo juu hizo chuma, bla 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 bla. So nikapatwa na ka infection kiasi. Kupata uzuri wa huko Juja Road Hospital, God bless them. Kuna wanakupea your own nurse or doctor. Mi nikiwa in labor, because I was induced, niko 4 centimeters, sifunguki. Mtoto nini inapanda, heart rate inaenda 1 sijui 90.
Nani boy?
Yeah, inaenda 190, inashuka inaenda 120, inateremka 180, inapanda tena.
Kai.
Ai, wakaniuliza ni nini, kwani kuna shida gani? Eh, niambia wacha tuombe. Mimi I have to give it.
Kai. At that time ni kuomba.
It was my birthday. Yeah, it was my birthday. Me, I'm just praying, oh my God, no, I will have my baby, God. Hey, and then God is good. I delivered my baby normally.
Normally.
Yeah, but now he got an infection. Hakuwa na hizi muscles za kusuck. Na bado ni mdogo. Alikuwa alizaliwa na 8 months 1 week. Unaona ni kadogo, but the kgs were okay.
Zilikuwa ngapi?
Alikuwa na 2.5.
Ah, hizo ni nzuri.
Yeah, so sikupelekwa incubator and stuff. So kalizaliwa na infection. Kaka saa mi nikareleasiwa, akaadmitiwa mtoto. Na imagine my boy, huyu mwenye alisema mtoto si wake, he came.
No.
He always come through. Unajua isipokuwa niyo BPD ndio inamsumbua.
Ni PB, I think I understand him, ni BPD.
Yeah, he's a good person.
Ka.
Yeah, he's a good person, but now hii BPD inafanya tuna hatuelewani. So he keeps thinking I'm this like other girls. Unaona? I tried my level best.
He's afraid.
Yeah, he's afraid. I tried my level best to make him know that I am not white. Haikuwork. And that's how I ended up being a Single mom. I told him now, you go and find another girlfriend basi. Kama unaona, yeah, 'cause you are unani frustrate first of all, unaingisha mtoto kwa issues na mimi this is my child, hii ni roho yangu.
Oh. Into the issue. Yo.
So venye unaongea kumhusu ati si wako na unaona kabisa ni wako, hata wewe mwenyewe unajua you are frustrating me. So mimi I released him.
You know. Mm.
Yeah, and we released it. So I don't know.
And he went?
Yeah, he went. He went apparently. He told me that he will never look for me because that baby is not his. And I told him it's okay.
Oh, so he went believing that the baby is not his.
Yeah, that's what he knows it is his because he has been asking for pictures from friends.
Mm.
But I told my friends not to send him the baby's pictures because if he said it is not his, why would he want the pictures? Actually, the baby is okay. I am a very happy single mother and I'm happy that I can take care of him. Yes. Yeah, so that's how I got my baby now.
Your journey is like, you know, you've gone through so much.
Yes, before I could know where the problem is, I have lost so many babies.
You know,
And I'm mom of my relationship and stuff.
so many.
Yeah, it's so much.
Mm.
Yes, it's so much. Yeah, yeah. That's how I got now my current baby who is 6 months old.
Imagine.
Yes.
So guys, it's doable. It's doable.
Yeah, it is.
It's doable. You've had, she has lost three babies, three. And then akapitia stitch. Guy, so painful.
Yes, kwanza kutolewa stitch is very painful by the way.
Ay, ulitolewa, it's painful.
Unatolewa, ni uchungu sana.
Ukisikia, oh my God.
Unatolewa ukisikia. Ni uchungu kabisa. Hiyo nilipiga nduru vibaya sana.
Mambo ya uzazi ni ngumu.
Nilipiga ni uchungu sana. And then I don't like when tunavutana mimi na baba mtoto ati mtoto si wangu. No, I don't want that.
Eh, eh.
So me I released him. When he will realize it is his, he will come back.
Imagine atarudi.
Yeah.
Do you know, imagine umepoteza first baby, second baby, third baby, alafu huyu unapata wanne.
Imagine. Ati tuvutane.
Unaweza taka anything ati itasumbuana.
Sikutaka. I really wanted to, me and my baby, I didn't want ati tuvutane na babake or anything.
Hakuna.
Me, I told him, if the baby is not yours, it's okay. It's okay. Yeah, we tuenda.
And you have a
Me, I have accepted. When you accept this thing, everything is easy. Yes. When you accept that you are a single mother, you have no one to look up to except God. Me, I called my baby. He is my blessing. I love him so much.
Anaitwa aje?
My baby is Emmanuel Zanda.
Wow.
Yes, he is a very jovial baby. He is so nice. Me, I thank God, Shalila, nashukuru Mungu sana. I got that child and I can never trade him for a relationship.
For any.
Yes, so I told myself, let this man go. Yeah, I was like, no, I will take care of my baby alone. But God is always there for me. I have never lacked anything for me, and I thank God. Because I didn't want hiyo mvutano. Ati huyu mtoto ni wangu, oh, na mimi namforce. Mimi nilimwambia mimi enda tu, the baby will be okay. Ukirealize ni wako, utakuja. Akaniambia hata siwezi watafuta, si wangu. Nikamwambia ni sawa. Naye Mungu anafanya maajabu, Shali.
Aki.
You give birth to the person who has denied the baby. Yeah, you have seen him, how he looks like.
Aki.
Yes, but me I thank God, honestly. Nilipitia sana. Juu kutolewa stitch pia ni 7K. Kuwekwa stitch ni 20,000. And then alafu sasa uanze kuniambia ati tuvutane, tuvutane.
27K. Mtoto si wangu. That should be a minor thing, by the way. So minor.
To me it's not, me I didn't want to vutane vutane na yeye. Yeah, so me I'm a very happy single mother.
Wow.
Yeah, of one, and I thank God. Yeah, I don't regret having my baby because it reminds me of where I've come from.
Yes.
Sikuwa nafikiria hata nilipompata hiyo nguo yenye niliombea ndio nilimvalisha. Because I told God, God, you have fulfilled the promise.
Ulimvalisha.
I know Mungu asante tu.
Okay.
Yes, I'm so proud. I thank God.
What does your uncle say?
So mi sikuwa nataka, my uncle didn't know my journey of pregnancy was so secretive. It is my mom who told him, and he was so happy. And he bought milk for the baby.
Wow.
Yeah, he told me that I am so happy for you. Now you gain brain. You will now study. I know you are taking, because unajua sasa anasemanga anakuanga proud of me because first of all I pay my bills. I'm not asking him for anything. I promised him, uncle, I will do it. Ulinisomesha na ukauza hii na hii ndio nisome. I will still do it. I'm sorry hapo katikati nilifanya fanya mistake.
Ulimess up.
Akaniambia me I'm so happy you got a baby. Anataka umsalimie sana. He's so proud of me by the way. He loves my baby.
Yeah, and my mom is so supportive. My mom is so, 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 so supportive. She has been there for me throughout. Hata vile nilijifungua juu ilikuwa abrupt, alikuwa Nairobi by 6 a.m. Because I got my baby at 1 a.m. 6 a.m. I was in Nairobi. She came for me. Akakuja kuni support. And until today, she's supporting me. Thank God for her.
That your story is so touching, so inspiring, by the way.
Yeah.
Mm?
Yes.
So right now, because it's not easy to gain courage na kutoka hapa nje, and reveal such secrets in life.
Yeah. Yeah.
Unajua.
Yes.
Right now, mentally, uko aje?
Me mentally, to be honest, when I lost my baby at 2022, I was stressed. I was disturbed. I was like, me, I'll never give baby. I'll never get babies. Okay. But when I got my baby now, everything changed. Mentality, behavior, I nika heal.
Ukaheal.
When I look at him, I tell God, oh my God, are you serious? You gave me this baby. Yaani nafurahingi tu mpaka ukinikuta huko naendaga huko Juja Road Hospital nakuta huyo daktari yake namwambia kiasanti. Hadi saa zingine anikumbuki, but ananiambia, namwambia mimi ni mimi.
Kai.
You helped me. Ai, Mungu akusaidie, akubariki kabisa. Yani huwa siamini, by the way, I'm a mother. A proud one, by the way. Even someone tells me, even namwambia, me, I have a child.
Wow.
Yes, I tell them, I have a child. I don't leave my baby. Natembeanga naye tu. Ni vile saa zingine unajua inabidi tu muache kwa.
But you're so proud of the baby.
Yeah, but kulose watoto is very, very painful.
Painful.
And I want to tell people, like, kuna mwenye anafikiria huwezi pata, jua shida iko wapi, because mimi sikuwa najua mambo ya Mark Stitch, by the way.
Yes.
Might not that Mark Stitch na Mungu, I don't think I'll be a mother today because I'll be making the same mistakes.
You know?
Yeah, ningekuwa tu na make hiyo mistakes na sikuwa ninajua shida iko wapi, imagine.
Over and over and over and over.
Sikuwa najua ati kuna kitu inaitwa short cervix, kuna venye unaweza fungwa pregnancy, sikuwa ninajua.
Aki.
But because I got the best and I was curious, I wanted to know. Nikajua, and that's why I'm a mother today.
Okay. An advice to young ladies out there who are looking forward to having babies, ama and wenye wako shule, unaweza wa advise aje? The ones that are not looking forward to having a baby, that is wako shule, and the ones who are looking forward to having a baby.
So me, I will advise young people, because I was there, ni stage. Me, I will advise you that focus on whatever has taken you to school. Because if I had focused, I don't think I will ningekuwa na hiyo vitu mingi, ma pregnancy, hiyo ku lose lose, pia womb inakuwa very weak.
Weak. Yeah.
Womb inakuwa very weak. So I will advise ladies, it's good when you are in school, use the right, kama ni lazima, use precautions kama protection. Protection is the best. I will not advise you to use contraceptives because they have impact at the end of the day. And those ones who are looking for to get babies and maybe are going through miscarriages and stuff, there is something called Mark Stitch. If you get a Mark Stitch, your baby will be safe. Mark Stitch is better because hata unaweza fanya tukazi twa nyumba, blah, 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 as long as you abstain. If you get a baby, when you want to get a baby, it's good when you are ready. Because if I was not ready, I wouldn't be where I am today. Because kulikuwa na hiyo mvutano between me and the father.
Exactly.
So I could maybe ningeshikwa na depression because sasa ningeanzia wapi, natoa wapi diaper, natoa wapi maziwa.
Aki.
But because I was ready and I knew what I wanted, that's where I am today. Telling people that motherhood, it is not hard. Because I've not had that hiyo ugumu ya kulea, because nilikuwa tu najua this is what I want.
Ugumu.
And I'm so happy. Yeah.
So guys, I know someone out there will be inspired by Vera's story. It is so touching and again inspiring. If you're out there and you would want also to share your story, not necessarily ikuwe story ya pregnancy. Juu unaona story yake sana sana, okay, ni ya pregnancy na bado ni ya what she went through in life. You can reach me out on Instagram at Shirley Howard or email me at Esther Chege. I'm going to attach my email down there. Uni email or you uni text Instagram. It has been a pleasure being with you, Vera.
Thank you so much. The pleasure is mine for giving me this opportunity to sit today, because it has taken me years to Have to share this. I wanted a testimony that I'll come and tell people.
No.
If I did not have the baby, I don't think I will have the courage to come and talk about it.
And it's so doable, by the way, to have kids. It's so doable, whether umepitia nini, God is always there. Thank you guys for watching.
Yes.
See you another day. Bye bye.
Bye.